Na kukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu hii hapa ya tano ya simulizi yetu Kazi ya Ndani, Inside Job. Katika sehemu ya nne tulikuwa tumeishia pale ambapo Mateo Mulumbi alikuwa na jamaa aliyokuwa ametoka kumuokoa katika nyumba ambayo alikuwa amewekwa mateka. Ile nyumba alikuwa anatumia kufuatilia watu mawasiliano yao. Alikuwa amuuliza Mateo mshikaji, akamuuliza kwamba nini alikuwa anataka kutoka kwako. Wanataka niwaambie chanzo changu cha habari ndani ya serikali. Nikamwambia sina chanzo cha habari ndani ya serikali, wakanipiga sana, wakaniambia sintaliona jua la asubuhi kama sintoweza kueleza ukweli. Wakawa wanaendelea kunitesa. Kiongozi alipigiwa simu akatoka nje akazungumza na mtu aliyempigia simu, alafu akawaita wale wenzake nje akajadiliana. Baada ya dakika kadhaa wakarudi tena ndani, wakaniambia kwamba wanaondoka kwa muda, wananiacha nitafakari kuhusu maisha yangu na familia yangu. Kama nisipoamua kusema ukweli sintoyaona mawio. Walibaki wakawa wamenifunga kamba na kunibandika ile gundi mdomoni. Sikuwa na namna yote ile ya kuweza kujiokoa. Nilimlilia Mungu afanye muujiza na ghafla ukatokea, na ndio maana nikahisi labda wewe ni malaika umetuma kuja kuniokoa. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Kilichoendelea katika simulizi yetu ya Kazi ya Ndani, Inside Job, tutajua tu msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu. Mtunzi ni Patrick CK, director wenu kutoka Simulizi Mix. Ndio niko nyuma ya mic kuletea kisa hiki cha kusisimua ndani ya kazi. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677 062012. Uko na ipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tunaendelea na simulizi yetu Inside Job. Pole sana. Wale jamani akina nani? Siwafahamu. Ni mara ya kwanza leo kukutana nao. Kabla leo hujawahi kupokea vitisho kutoka kwao? Vitisho vipo kila siku, lakini nimekuwa nikipuuzia, kwani ninaamini ninalolifanya ni jambo jema na lenye manufaa kwa nchi. Uko sahihi, unalolifanya ni jambo jema, lakini kwa baadhi ya watu, wewe na wengine wa aina yako ni watu wabaya sana, kwani mnafichua siri zao. Unaishi wapi? Naishi Mzagi, mtaa wa Idilisa, nyumba namba 243. Familia yako iko huko? Ndio. Tunakwenda kuichukua familia yako na kuwapeleka sehemu salama. Wakirudi wale jamaa na kukukosa, wataanza kuiwinda familia yako. Kuna ulazima kutoa taarifa polisi? Hakuna ulazima. Huwezi kujua, pengine wale jamaa wana watu wao hadi ndani ya jeshi la polisi. Mnafahamu watu wote akina nani? Hatuwajui. Hata sisi wenyewe tunawachunguza. Kwa nini nyinyi akina nani? Utafahamu baadaye kuhusu sisi, alisema Matayo, na safari ikaendelea. Kuanzia sasa hutafanya mawasiliano na mtu yoyote yule. Sio wewe peke yako, hata mke wako. Hamtawasiliana na mtu yoyote hadi tutakapojiridhisha kuhusu usalama wenu. Nashukuru sana ndugu zangu kwa kuniokoa. Yaani kama sio ninyi pengine kesho ningeokotwa nikiwa nimekufa. Waandishi wenzangu wawili wamekufa vifo vya ajabu ajabu sana. Mmoja aliokotwa mtaloni, mwingine akakutwa kisimani. Na hisi wahusika ni wale wale jamaa. Hakuna tatizo, tutawajua tu ni akina nani. Ninyi mnatokea wapi? Nimekwisha kuambia utafahamu baadaye kuhusu sisi. Kwa sasa hivi utafuata kila tutakachokuwa tumekuelekeza ukifanya. Safari Kandadi walipokuwa wamefika nyumbani kwa Msafiri, mke wake alishtuka sana kumuona mume wake katika ile hali. Hakukuwa na muda wa maelezo, walipakia nguo na vitu vichache wakaondoka. Mataka akawaeleza kutochukua kifaa chochote cha electronic, simu na kompyuta mpakato, vyote vilifungiwa katika kabati wakaondoka. Na muda mfupi baada tu ya kuondoka nyumbani kwa Msafiri, simu ya Matayo iliita, mpigaji akawa ni Ruby. Ruby, Matayo alisema. Matayo, yule jamaa wamerejea. Wanafungua geti sasa hivi. Vizuri, endelea kufuatilia kujua kile ambacho kitakachotokea baada ya kumkosa mateka wao. Sawa. Safari iliishia katika nyumba salama ya Homeland Intelligence, kampuni ya ujasusi ya Matayo. Geti likafunguliwa akaingia ndani. Kulikuwa kuna nyumba mbili, moja akiishi mwangalizi na nyumba kubwa ndiyo nyumba salama. Karibu ndani. Matayo alikuwa amemkaribisha Msafiri na familia yake ndani ya nyumba salama. Hii ni nyumba salama ambako mtakaa hadi pale mtakapojiridhisha kuhusu usalama wenu. Usalama ni mkubwa katika hii nyumba na ulinzi upo kwa sasa kwa masaa 24. Kuna walinzi wanaoonekana na wasioonekana, ndio maana ninawahakikishia mko sehemu salama. Sharti kula hapa ni kuto kufanya mawasiliano na mtu yoyote wa nje. Vile vile hamruhusiwi kutoka nje ya hii nyumba. Kila kitu mtakachokihitaji mtakipata. Yupo mwangalizi wa mahala hapa, hivyo kila kitu mtakachokitaka mtamjulisha na atawaletea. Kwa usiku huu pumzikeni, nitakuja kesho tutazungumza kwa kina, utafahamu mimi ni nani. Tunashukuru sana ndugu kwa msaada huu mkubwa. Sina cha kusema kwa hiki mlichokifanya. Mungu atawalipa, Msafiri alisema. Kabla sijaondoka, naomba nikuzungushe katika hii nyumba uifahamu vizuri. Matayo alikuwa ametumia dakika kadhaa kumzungusha Msafiri katika ile nyumba, alafu wakaagana. Matayo akatoka akatoa maelekezo kwa mwangalizi wa ile nyumba. Matayo na Gusugusu wakaondoka katika ile nyumba salama. Mara tu alipokuwa ametoka, Matayo alimpigia simu Jacob Sanga, mkurugenzi msaidizi wa Homeland Intelligence, Akamfahamisha kuhusu kumpeleka Msafiri na familia katika ile nyumba. Vile vile alikuwa anataka ateue vijana wanne kwa ajili ya kuwafuatilia watu atakaompa maelekezo baadaye. Mwisho akamtaka amtume daktari kwa ajili ya kumtibu Msafiri majeraha aliyokuwa nayo. Sipati picha mshtuko atakutana nao pale wale jamaa watakapoingia ndani na kumkosa mateka wao. Hakuna mahali kulikovunjwa, kila kitu kiko kama walivyokiacha, lakini mateka yupo. Gosugosu alisema. Hawatakuta hata kamba alizokuwa amefungwa mateka. Watajiuliza maswali mengi na watahusisha tukio lile na imani za kichawi. Upande mwingine wa simulizi, nini kimetokea baada ya yule jamaa kuingia na kumkosa mateka wao? Matali muuliza Lubi mara baada ya kurejea nyumbani. Hiki ndicho kilichotokea, alijibu Lubi na kucheza rekodi iliyokuwa imerekodi kutoka katika kamera za ile nyumba. Magari mawili yalifika getini, jamaa mmoja akawa ameshuka kutoka katika gari akaenda kufungua kufuli, akasukuma geti, magari yakaingia, geti likafungwa. Watu sita walishuka kutoka katika ile magari. Walipoondoka walikuwa sita, wamerudi wakiwa 10, Ruby alisema. Waliingia ndani wakaelekea moja kwa moja katika kile chumba walichomwacha Msafiri. Mlango ulifunguliwa, taa ikawashwa, wote wakapatwa na mshtuko mkubwa sana. Chumba kilikuwa kitupu, Msafiri hakuwepo. Haraka haraka msako ulianza katika nyumba, vyumba vyote, lakini Msafiri hakuwepo. Mzozo ukaibuka kati yao wakanabishana. Imekuwa ni bahati mbaya hatukuweka vifaa vya kunasa sauti, tungesikia kile ambacho tulichokuwa nakizungumza, Mata alisema. Baada ya mabishano makali wakaingia katika chumba chao cha mitambo, wakaanza kupitia kumbukumbu za kamera. Hawakufanikiwa kupata chochote kile kwa sababu muda ule ulipokuwa ndani kamera haikuzima, bali haikuwa na rekodi matukio ya wakati ule. Hawajapata kitu katika kamera. Hawajui mateka wao ametoka vipi mle ndani. Uliibuka mzozo baada ya kukosa kitu katika kamera. Ghafla wote wakawa wametoka ndani haraka, wakafunga nyumba, wakaingia katika magari, wakatoka nje, wakafunga geti kwa kufuli, wakaondoka. Ruby alisema. Hofu kubwa imewaingia. Hawajui namna Msafiri alivyotoka ndani ya nyumba. Wanahisi kuna nguvu za giza, ndio maana wote wameondoka haraka sana, hakuna aliyetaka kubaki mahali pale. Mata alisema. Nani yule jamaa? Ruby aliuliza. Anaitwa Msafiri Nyile. Ni mwandishi wa habari. Ametekwa usiku huu na akapelekwa katika ile nyumba akaanza kuhojiwa. Wamemuumiza sana. Walikuwa wanataka watajie chanzo chake cha taarifa ndani ya serikali. Kama tusingemuokoa usiku wa leo angeuawa. Yuko wapi kwa sasa hivi? Hawatamfuata nyumbani kwake? Ruby akauliza. Hayuko nyumbani kwake. Yeye na familia yake tumewapeleka katika nyumba salama ya Homeland Intelligence. Kesho nitakwenda kuzungumza naye kwa kirefu. Anaweza kuwa na msaada kwetu. Wakati wakiendelea kushangaa wakiamini Msafiri ametoweka katika mazingira ya kishirikina, atanyakuliwa mmoja wao kimya kimya. Guys, nendeni mkapumzike. Tuna siku ndefu sana leo. Matali alikuwa amesema na kila mmoja alikuwa ameelekea chumbani kwake kupumzika. Saa 12:10 asubuhi iliwakuta Mateo Mulumbi na timu yake ndani ya chumba cha mazoezi wakiweka sawa miili yao kwa ajili ya kuikabili siku. Saa 1 kasoro dakika 5 walitoka katika chumba cha mazoezi, kila mmoja akielekea chumbani kwake kwa ajili ya kuoga na kujiandaa kwa ajili ya majukumu ya siku ile. Walikutana tena katika chumba cha chakula wakapata kifungua kinywa alafu wakaelekea ofisini. Guys, ni siku nyingine tena tumekutana wote tukiwa salama. Tumshukuru Mungu kwa kutujalia uhai huu. Tuko hai leo si kwa sababu ya uwezo wetu, bali ametaka yeye Mungu tuendelee kuwa hai. Kama angeamua angeweza kutuondolea uhai tukiwa tuko usingizini, lakini imempendeza kutupa tena siku nyingine, hivyo tuitumie vizuri. Okay guys, leo tuna mambo kadhaa tunatakiwa kuyafanya. Mimi jukumu langu la kwanza ni kwenda kuonana na Festus Mabula, mwenyekiti wa chama cha VTP. Nitakuwa pia na mazungumzo na Msafiri ili anieleze kwa undani kuhusu yeye na kazi anazofanya. Gosugosu na Priscilla mtakwenda kuwapokea Doris na Dennis uwanja wa ndege. Mtapata nao chakula cha mchana alafu mtapanga mkutano jioni leo kwa ajili ya maongezi zaidi. Priscilla, hakikisha unaitumia simu ya Doris kuwasiliana na Sikitu. Priscilla, hakikisha unaitumia simu ya Doris kuwasiliana na Sikitu na umsisitize mkutano jioni ya leo. Nitafanya hivyo, alisema Priscilla. Good. Jambo muhimu la kuzingatia ni ninyi wawili mtaigiza kama wapenzi. Kila kitu tumekwisha kukijadili, hivyo sitegemee kutokea kitu cha tofauti na kuharibu mpango. Gosugosu nakukumbusha, utajulikana kama Joseph Kayembe, mfanyabiashara wa madini kutoka nchini Kongo. Priscilla, tafadhali usisahau hilo jina kabisa, ukajikuta ukiwa unatamka Gosugosu mbele ya Sikitu. Utaharibu kila kitu. Siwezi kusahau. Good. Lubi, utakuwa na kazi ya kutengeneza taarifa za Joseph Kayembe na kuziondoa kwa muda taarifa za Gosugosu katika mfumo. Etali nimekwishaanza kulifanya kazi hilo. Vizuri. Mimi nitatangulia kuondoka.
Nitakachokipata kwa nitawajulisha. Sawa Matayo. Matayo akaelekea nje ambako gari lake tayari lilikuwa limekwisha andaliwa. Siku hii alitumia gari aina ya Mercedes Benz S-Class. Dakika chache baada ya kuondoka nyumbani kwake, simu yake ikaita. Mpigaji alikuwa ni Jacob Sanga, mkurugenzi msaidizi wa Homeland Intelligence. Jacob, habari za asubuhi, Matayo alisema. Nzuri boss, umeamkaje? Niko vizuri. Nipe taarifa. Ulitoa maelekezo kwa vijana wafanye zile kazi nilizokuambia? Ndio boss, nimekupigia ili kukupa mrejesho wa kile walichofanikiwa kukipata hadi sasa hivi. Karibu tafadhali. Asubuhi ya leo Prisma Sindenga ametokea katika nyumba iliyoko Sarakata. Tumegundua huyu jamaa ana wanawake watatu. Mke aliyefunga naye ndoa anaitwa Irene Mpanga, anaishi Picha ya Mbuni. Anao wanawake wawili ambao hajafunga nao ndoa ila amezaa nao watoto. Mmoja anaishi Manswa na mwingine anaishi Sarakata ambako ametokea leo asubuhi. Baada ya kuondoka Sarakata alipita kujaza mafuta katika kituo cha mafuta, halafu akaelekea katika baa moja inaitwa Manta akaagiza supu, chapati na bia mbili. Wakati akiendelea kupata supu, alitokea jamaa mwingine wakaungana. Alipomaliza aliingia katika gari lake akaondoka akaelekea Linda Shopping Mall. Ameingia katika duka la nguo za kike linaitwa Khadija Fashion. Yumo humo bado na vijana wanaendelea kumfuatilia. Yule mwingine Baraka Masega aliondoka nyumbani kwake Jufi saa 2:14 asubuhi akaelekea Mwananchi Bank. Akamwacha mke wake hapo, yeye akawa ameendelea na safari hadi katika duka la kuuza magari. Inaonyesha anamiliki duka hilo. Hapo ndipo tulipofikia boss katika ile kazi uliotupa. Kazi nzuri. Ninaomba vijana waendelee kuwafuatilia kila mahali wanakoenda leo. Sawa boss. Ulimtuma daktari kwenda kumtibu yule mtu niliyempeleka katika nyumba yetu ya salama? Ndio boss. Usiku ule ule alikwenda kumtibu na leo asubuhi alisema atapita kwenda kuangalia maendeleo yake. Sawa. Utaendelea kunijulisha kila utakapopata taarifa kutoka kwa vijana. Vipi kuhusu wale vijana niliokuelekeza waende hospitali, tayari wameshaondoka? Ndio boss. Waliondoka na ndege ya alfajiri na tayari wamekwisha fika katika mkoa wa Kilimanjaro. Mara ya mwisho nilipowasiliana nao walikuwa njiani kuelekea Mashati Lombo iliko hospitali. Ninasubiri kupata mrejesho kutoka kwao, nikipata chochote nitakujulisha. Hakikisha maandalizi ya ile nyumba niliyokuelekeza yanakamilika leo hii. Sawa boss, kila kitu kitakamilika leo. Good. Alisema Matayo na kukata simu. Nataka kuwasiliana na Dr. Azizi, bingwa wa magonjwa ya akili, ni muandae kwa ajili ya kumsaidia kadi usiku. Lazima tuhakikishe kwamba tumemchukua kutoka hospitali. Kama tukifanikiwa kumtibu na akapona, basi tutapata kitu muhimu sana kutoka kwake, kwani alikuwemo ndani ya gari la waziri mkuu na anajua kila kitu kilichotokea. Nina uhakika hata huu ugonjwa wa akili uliompata ni mpango maalum ili kuhakikisha kwamba siri haivuji. Aliwaza Matayo akiwa anaendelea na safari hadi alipokuwa amefika Hindi Beach, mahali tulivu kabisa waishiko matajiri. Huko ndiko anakoishi Festus Mabula, kiongozi wa chama cha siasa cha VTP kilichoondolewa madarakani. Tayari Matayo alikuwa na taarifa zote kuhusu Festus, hivyo hakuwa na sababu ya kuuliza watu kuja mahali hapo kujua kwamba ndiko makazi ya Festus. Alifika katika makazi ya Festus. Ni jumba kubwa lilikuwa limezungukwa na ukuta ambao ulikuwa na nyaya za usalama kwa juu. Katika geti kuu la kuingilia nyumbani pale kulikuwa kuna walinzi kutoka katika kampuni moja ya ulinzi wa Kilinda. Mmoja kati ya walinzi alikuwa na bunduki. Bendera ya chama cha VTP ilikuwa inapepea getini kuashiria anaishi pale ni mwanachama wa chama kile. Gari la Matayo likasimamishwa na walinzi wa getini waliokuwa wamevalia nadhifu. Mlinzi mmoja akamsogelea gari, Matayo akashusha kioo. Shikamoo kaka. Yule mlinzi akamsalimu Matayo kwa adabu. Marhaba, habari yako? Nzuri kaka, karibu. Asante, naitwa Matayo Murumbi, nimekuja kuonana na mwenyekiti Festus. Karibu sana kaka, una miadi ya kuonana na mwenyekiti hapa nyumbani kwake? Hapana, sina miadi naye. Sasa kakangu, hapa kuna utaratibu tumepewa. Huwaga tunapewa orodha ya wageni wanaokuja kuonana na bosi, na kila anayekuja anajitambulisha, tunaangalia jina lake na muda, ndipo tunakuwa tunamruhusu. Kama amefika kabla ya muda anaotakiwa kuonana na bosi, tunamuomba asubirie hadi muda wake ufike. Utanisamehe sana kaka, huo ni utaratibu uliowekwa hapa na yeye mwenyewe. Bosi waga ni mkali sana pale tunapokwenda kinyume na utaratibu aliotuwekea. Kuna watu wachache tu ambao wameruhusiwa kuingia bila kuwa na miadi, ambao ni baadhi ya ndugu zake na viongozi wachache wa juu wa chama. Nimekuelewa ndugu yangu, nashukuru sana. Hata hivyo nina shida muhimu sana ya kuonana naye. Unaweza ukanisaidia kumpigia simu ukamwambia Matayo Mulumbi, mkurugenzi wa Mulumbi Group of Companies, anahitaji kumuona? Kumpigia bosi mwenyewe haturuhusiwi, labda kuwe na dharura kubwa. Ninachoweza kukusaidia, ninaweza kukuunganisha na katibu wake uzungumze naye. Anaweza akaona namna bora ya kuweza kusaidia.
Katibu wake yuko humo ndani? Ndio, anaishi humo ndani. Kuna nyumba yake. Yeye ndiye anayepanga ratiba nzima ya siku ya bosi. Sawa, naomba unisaidie nizungumze naye. Yule mlinzi alikuwa amerudi katika chumba cha walinzi na akachukua simu akatoka akarudi katika gari la Matayo. Alitafuta namba ya simu ya katibu wa Festus akapiga simu ikaita na kupokelewa. Mkuu, samahani sana kwa usumbufu. Bila samahani. Kuna mgeni amefika hapa anataka kuonana na bosi lakini hayupo katika orodha ya wageni wa kuonana na bosi asubuhi. Ametuomba tumsaidie. Nimeona nimuunganishe kwako ili uone namna ya kumsaidia. Sawa, naomba nizungumze naye. Yule mlinzi akawa amempatia Matayo simu. Zungumza na katibu wa bosi. Matayo alikuwa ameweka simu sikioni. Katibu, habari za asubuhi. Nzuri ndugu, unazungumza na nani hapa? Unazungumza na Matayo Mulumbi, mkurugenzi wa Mulumbi Group of Companies. Nina shida kuonana na mwenyekiti na mazungumzo naye. Ni kuhusiana na nini? Mimi ndiye katibu wake, unaweza ukaniambia na pengine naweza kusaidia. Ni masuala binafsi ambayo yanamhusu yeye mwenyewe na ndio maana nakuomba unisaidie ili niweze kuonana naye kama itawezekana. Mkurugenzi, kwa asubuhi hii itakuwa ni ngumu sana kuonana naye kwa sababu ndani ya dakika 20 zijazo atakuwa na wageni muhimu. Baada ya hapo atakuwa na kikao cha chama na ratiba nyingine. Hata hivyo, nitachukua namba yako ya simu ili niangalie namna ya kuweza kufanya uweze kuonana naye leo. Nitashukuru sana katibu kama utaniwezesha nikutane na mwenyekiti siku ya leo. Sawa, nitakujulisha, alisema katibu na kukata simu. Matayo akamrudishia simu ile mlinzi. Jina lako nani ndugu yangu? Alimuuliza. Naitwa Alfred Kitenga. Alfred, nashukuru sana kwa kukufahamu. Mimi naitwa Matayo, alisema Matayo akiwa anaingiza mkono mfukoni akatoa pochi yake akaifungua na kutoa kadi ya biashara akampatia Alfred. Unaweza kunipigia simu muda wote ule kama utakuwa na shida ya kazi. Nimefurahishwa sana na nidhamu yako. Asante sana mkuu, nashukuru. Matayo hakumwacha hivi hivi, akampatia pia 50,000. Halafu aligeuza gari na kuondoka. Yule kijana ana nidhamu ya hali ya juu sana. Nimependa utendaji wake wa kazi. Japo sijafanikiwa kwa kile kilichonipeleka pale, lakini nimeridhika na msaada alionisaidia. Yule kijana anatakiwa kufanya kazi Mulumbi Group of Companies, aliwaza Matayo baada ya kuondoka nyumbani kwa mwenyekiti Festus. Asa niende kuzungumza na Msafiri wakati nikisubiri kama nitafanikiwa kuonana na Festus. Akanena safari huku kichwani akiwaza mambo mengi. Simu yake ikaita, mpigaji alikuwa ni Ruby. Kuna habari gani huko Ruby? Watu 8 wamefika katika ile nyumba, 4 wanafanya ukaguzi, nadhani wanataka kujua namna gani mateka wao alivyokuwa amefanikiwa kutoka mle ndani bila mlango wote kuvunjwa au bila kuonekanika katika kamera. Watatu wanapitia mfumo wa kamera ili kujiridhisha kama ulikuwa unafanya kazi sawa sawa. Hawatagundua chochote katika kamera? Hapana, hawatagundua chochote kile. Good, endelea kuwafuatilia. Tunachotakiwa kuomba wasigundue zile kamera zilizofungwa mle ndani ya ile nyumba yao. Hawawezi kuzigundua. Zile ni kamera za kisasa sana na za kijasusi ambazo sio rahisi kugundulika. Sawa Robi, nimefika kwa mwenyekiti Festus lakini sijafanikiwa kuonana naye kwa kuwa sikuwa na miadi ya kuonana naye leo. Hata hivyo katibu wake ameniambia atanisaidia ili niweze kuonana naye leo hii. Kwa sasa hivi nakwenda nyumba salama kuonana na Msafiri. Nataka nikazungumze naye kwa kina, anielezee kuhusu yeye na sababu kuu ya kutekwa na wale jamaa jana usiku. Sawa Matayo. Akina Gusugusu tayari wameondoka? Ndio ameondoka. Matayo, are you sure about this? About what? Gusugusu na Priscilla kuigiza mapenzi. Ninavyofahamu Gusugusu anaweza akafanya kweli yule jamaa. Anaweza akamtafuna yule msichana, alisema Ruby huku akiwa anacheka. Gusugusu ni mdhaifu sana kwa wanawake, lakini amenihakikishia atazingatia maelezo aliyowapa. Sawa Matayo. Kuna chochote ambacho umekipata kuhusu Priscilla? Bado naendelea kumchunguza. Usihofu Matayo, kama kuna kitu anakificha tutakifahamu tu. Nataka pia nikachunguze sanduku lake nijue kuna vitu gani mle ndani. Nataka pia nichunguze picha zake, naweza kupata kitu. Fanya hivyo, ukipata chochote kitanijulisha mara moja. Sawa Matayo, alisema Ruby na kukata simu. Nina uhakika mkubwa kuna mambo Priscilla hajatuambia. Haingia akilini wale jamaa waendelee kumfuatilia kwa miaka 9 bila kukata tamaa. Wamediriki hadi kumpeleka mtu wao chuoni ili awe karibu na Priscilla, amfuatilie kila anachokifanya. Hawezi kutumia gharama hizi zote kama hakuna jambo analitafuta kutoka kwake. Hata kama anaficha, lakini tutalifahamu tu. Aliendelea kuwaza mtaalamu Matayo. Basi bwana, unaambiwa utulivu ulikuwa mkubwa katika nyumba salama alikopelekwa Msafiri na familia yake. Matayo alishuka garini akazungumza na mwangalizi wa nyumba ile ambaye alimfahamisha kila kitu kilikuwa vizuri na wageni walikuwa salama. Baada ya kupewa taarifa ile, alikwenda mlangoni akagonga. Mke wa Msafiri akafungua mlango akasalimiana, akamkaribisha ndani. Salama hapa? Salama kabisa, hakuna tatizo lolote lile. Mke wa Msafiri akajibu. Vizuri, Msafiri yuko wapi? Amepumzika chumbani. Hebu naomba umwamshe, nimekuja kuzungumza naye.
Baada ya Msafiri alikuwa amefika sebuleni. Karibu ndugu yangu, habari za asubuhi. Nzuri, habari yako? Ni nzuri, nashukuru mimi na familia yangu tuko salama. Tumelala vizuri. Hapa ni sehemu salama na mtakuwa salama. Jambo la muhimu mzingatie masharti ya hapa, na kubwa zaidi ni kutofanya mawasiliano na mtu yoyote hadi pale mtakapojiridhisha kwamba mko salama. Hakuna tatizo, tutalizingatia hilo. Vizuri. Nimekuja ili tuzungumze. Ninaomba tukakae nje ili tuzungumze vizuri. Walitoka na kwenda nje kuliko kwa kuna sehemu nzuri ya kupumzika wakaketi. Jana tulizungumza haraka haraka, hivyo nataka tutumie wakati huu tufahamiane vizuri. Utaanza kwa kunielezea jina lako na mengine yote kuhusu wewe hadi ulipojikuta katika mikono ya wale jamaa. Karibu tafadhali. Asante. Mimi naitwa Msafiri Gaston Nyenyele. Nina miaka 48, naishi hapa Dar es Salaam na kazi yangu ni mwandishi wa habari na eneo nililojikita zaidi ni kuandika habari za kiuchunguzi. Nina mke mmoja na watoto watano. Wa kwanza ni mapacha. Mmoja ameolewa nje ya nchi na pacha wake yuko naye huko huko nje ya nchi anaendelea na masomo. Wengine watatu tunao hapa nchini. Mmoja yuko shule ya bweni na wawili tunao hapa nyumbani. Alinyamaza kidogo alafu akaendelea. Ninaandika habari za kiuchunguzi. Niliamua kuandika habari za kiuchunguzi baada ya kuona kuna upungufu mkubwa sana wa habari za kiuchunguzi hapa nchini. Waandishi wengi wanaogopa kuandika habari za uchunguzi kwa kina kwa kuhofia maisha yao na vile vile gharama za kufanya uchunguzi. Nilijiunga na gazeti la Fukufuku ambalo ndilo pekee lililokuwa linaandika habari za uchunguzi wa kina. Na gazeti hilo halikupendwa hasa na baadhi ya viongozi serikalini kwa madai kwamba na mlengo wa kisiasa na kwamba linafadhiliwa na chama kimoja cha siasa. Ukweli ni kwamba gazeti lile halikuwa lina ufadhili wowote ule kutoka chama cha siasa wala kutoka nje ya nchi. Ilitokea tu wanachama wa vyama vya siasa walilipenda kutokana na kufichua mambo mbalimbali maovu yaliyokuwa yanafanywa na viongozi wa serikali na hivyo kuwapa wao sauti na mambo ya kusema. Chama chochote kile cha kisiasa lengo lake ni kushika uongozi wa nchi, hivyo vyama ambavyo haviko madarakani vinatumia mapungufu ya chama kilicho madarakani ili kujinufaisha kisiasa. Tunapoibua kashfa fulani ya wizi uliofanywa na viongozi wa serikali iliyoko madarakani, vyama vya siasa vya upinzani vinaibuka na kutumia kashfa hiyo kama fimbo ya kuichapia chama kilicho madarakani. Hiyo ndio sababu gazeti la Fukufuku lilikuwa ni kipenzi cha vyama vya siasa hasa vya upinzani, kwa sababu vilikuwa vinapata mambo ya kusema, na hii ndio iliyopelekea kujengwa kwa hisia kwamba gazeti hilo lina mlengo wa kisiasa na linafadhiliwa na chama kimoja cha siasa. Fukufuku lilipitia misukosuko mingi sana. Mara kadhaa limewahi kufungia, kutozwa faini na kadhia mbalimbali ikiwemo kuandamwa kwa waandishi wake. Waandishi kadhaa walifariki vifo vyenye utata na wawili walipotea na hadi leo hii hawajulikani walipo. Hili wafanya waandishi wengi sana kuacha kazi na kuacha kabisa kuandika habari za uchunguzi. Pamoja na misukosuko yote, mimi hapa sikuacha. Nikaendelea kuandika kwani ninaamini ninachokifanya kina msaada mkubwa kwa nchi. Alinyamaza kwa sekunde kadhaa alafu akasema, nimekuwa napokea vitisho mbalimbali ili niachane na kazi ninayoifanya. Mara nyingi ninapigiwa simu na kutumiwa ujumbe wa vitisho. Nimekuwa natoa taarifa polisi kila ninapotumiwa kitisho, lakini hakuna mhusika aliyewahi kukamatwa hadi leo. Hii ilipelekea kuanza kutumia jina bandia la Sabathi Gando. Nikabadilisha pia mawasiliano yangu, lakini bado haikusaidia kitu. Jamaa alinigundua. Nimenusurika kufa katika ajali zaidi ya 5. Ndugu yangu, niko hai hadi leo ni kwa mkono wa Mungu tu. Kuna mengi nimeyapitia, nikikuelezea hapa tutamaliza siku nzima. Alinyamaza tena kidogo Matali kwa makini kumsikiliza. Kuna wakati mambo yalitulia nilipokuwa nimefichua aliyokuwa yanaendelea katika vyama vya siasa vya upinzani. Ufisadi mkubwa ulikuwa unafanywa na viongozi baadhi ya vyama vikubwa vya upinzani. Na taarifa ile iliwafurahisha sana watawala, wakanipa mapumziko. Mambo yaliharibika baada ya kuandika makala ya miaka 9 ya giza. Makala ile nilikuwa nimeandika katika kumbukizi ya miaka 9 tangu afariki waziri mkuu wa Muungano Nsimba. Ilikuwa ni makala ndefu iliyokuwa imechukua kurasa 6. Katika makala ile nilielezea giza lilokuwa limetanda kwa miaka 9 kuhusiana na ajali iliyosababisha kifo cha waziri mkuu. Kuna mengi nilikuwa nimeandika katika makala ile, kama ungepata nafasi ya kusoma basi ungeona nilichokuwa nimekiandika. Naweza kusema kwamba ile ni moja kati ya makala yangu bora kabisa katika taaluma yangu ya uandishi wa habari. Nilijua makala ile lazima tu ingeniletea matatizo makubwa, lakini sikuwa na namna, ilikuwa lazima niitoe. Baada ya kuitoa ile makala, majanga yakaanza. Mwezi mmoja tu baada ya makala ile kutoka, mhariri mkuu wa gazeti letu alifariki ghafla.
Sababu ya kifo chake ilitajwa kuwa ni shambulio la moyo. Wiki kadhaa baadaye ofisi zetu zikaungua moto usiku na kila kilichokuwa ndani kikateketea. Hii ilirudisha nyuma mno. Chanzo cha moto huo inadaiwa ni hitilafu ya umeme. Majanga yakaendelea kuiandama kampuni. Kwa mmiliki wa kampuni alikamatwa kwa madai ya ukwepaji wa kulipa kodi. Alishindwa kesi na akaamriwa kulipa fedha nyingi alizodaiwa kukwepa. Hakuwa na fedha hizo, hivyo akapelekea mali zake kushikwa na kupigwa mnada. Kampuni ikafa. Nilipata kazi katika magazeti moja la kimataifa linaloandika habari za kiuchunguzi. Huko ndiko ninafanya kazi hadi sasa. Ni gazeti la mtandaoni linalosomwa na mamilioni ya watu duniani. Nimeandika makala mbalimbali na nyingi za makala hizo nimekuwa nikikosoa mambo kadhaa yanayofanywa na serikali. Ninaamini makala hizo ndizo zilizonifikisha katika mikono ya wale jamaa. Alinyamaza tena kidogo. Jana nilikuwa sehemu fulani na marafiki zangu waandishi wa habari. Tunabadilishana mawazo huku tukiwa tunapata bia na nyama choma. Simu yangu ilinikumbusha miadi ya kukutana na mtu fulani hivi ambaye alikuwa na taarifa ya kunipa. Niliwaga wenzangu nikaondoka. Kwa kuwa nilikuwa nimekunywa kidogo na kwa vile nilikuwa na haraka, nikafungua mlango wa gari nikaingia, nikaliwasha na kuondoka bila kuangalia ndani ya gari. Ghafla chuma baridi ikanigusa shingo na sauti kaniamuru niendelee kuendesha gari nisigeuke. Nilijua tayari 40 yangu imetimia. Alinielekeza sehemu ya kwenda huku akiwa ananionya nikisubutu kufanya kitu chochote kile cha kijinga nitakufa mimi na familia yangu yote. Nilitamani kwamba ningeliangusha ile gari baharini au nisababishe ajali, lakini nilipokumbuka familia yangu nikaachana kabisa na wazo hilo, nikafanya kama alivyokuwa ameelekezwa yule mtekaji. Nilifika mahali nilipokuwa nimeelekezwa, nikashushwa, nikaingizwa katika gari jingine. Mara tu nilipokuwa nimeingia katika hilo gari, nikavishwa mfuko kichwani, nikafungwa pingu. Nilipelekwa mahali nisipopajua. Niliingizwa katika chumba, wakanivua mfuko, kiongozi wao akaanza kunihoji. Nilihojiwa kuhusu makala mbalimbali nilizowahi kuziandika. Nikaulizwa kiongozi gani wa kisiasa ananifadhili. Niliwaeleza ukweli kwamba hakuna kiongozi yoyote wa siasa ananifadhili. Walitaka pia kufahamu chanzo changu cha taarifa ndani ya serikali. Wakati wakaendelea kunipiga ili niwatajie nani ambaye hunipatia taarifa za siri kutoka ndani ya serikali, kiongozi akapigiwa simu akatoka nje. Aliporudi aliwaita wenzake wakatoka nje wakajadiliana kwa dakika chache, alafu wakarudi ndani wakanifunga kamba na kuniambia niendelee kutafakari, watakaporejea kama sitakuwa tayari kuambia ukweli basi watakwenda kuichukua familia yangu na kuiteketeza mbele yangu. Walifunga mlango wakaondoka. Niliogopa sana. Nikamlilia Mungu aniokoe mahali pale, kwani wale jamaa kweli wamedhamiria kuniua. Bila kutegemea ndipo ukatokea kutoka kusikojulikana ukaniokoa. Ule ni muujiza mkubwa sana ambao Mungu amenitendea. Nilimlilia wakati na shida kubwa, naye akanionyesha nguvu na uwezo wake. Nimetafakari sana ukuu wake, nikaona ameniokoa kutoka katika mikono ya wale jamaa kwa kuwa ana kusudi kubwa na mimi. Asante sana ndugu yangu kwa kuniokoa, japo najua Mungu alikutumia wewe kuniondoa mahali pale. Ilipita dakika moja ya ukimya, alafu Matayo akasema, pole sana kwa misukosuko yote uliyopitia. Nilikwambia jana kwamba kazi hii unayoifanya ni ya uandishi wa habari za kiuchunguzi, ni kazi hatari sana, ndio maana wengi hawataki kuifanya. Na kupongeza pia kwa ujasiri wako wa kuendelea kuifanya licha ya hatari zinazokutana nazo. Nashukuru sana ndugu yangu. Kazi hii japo ni ya hatari sana, lakini siwezi kuiacha kwa sababu najua ninachokifanya kina manufaa kwa nchi yangu. Mnasaidia sana kufichua uovu na uozo mwingi sana, lakini kuna watu hawapendi hicho mnachokifanya na ndio maana mnaandamwa sana. Kuna jambo nataka kufahamu. Nini kilikupelekea ukaamua kuandika makala ya miaka 9 ya giza? Msafiri akavuta pumzi ndefu akajibu. Toka siku ya kwanza kabisa ilipotokea ile ajali nilihisi kuna kitu hakiko sawa. Taarifa ya jeshi la polisi kuhusiana na ile ajali sikuielewa kwa sababu ilielezea kwamba chanzo cha ajali, kwa sababu ilieleza kwamba chanzo halisi cha ajali hakikufahamika kutokana na vumbi jingi lilokuwa liko katika mahali ilipotokea ajali. Hata hivyo, ilidhaniwa gari lilokuwa liko mbele ya gari la waziri ndilo ambalo limesababisha ajali. Ilielezwa kwamba watu wote waliokuwa ndani ya gari hilo walipoteza maisha, kwa hiyo hakuna wa kuweza kuthibitisha kama kweli gari hilo ndilo chanzo cha ajali. Taarifa ile ilinisukuma nianze kutafuta majibu mimi mwenyewe, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda. Sikufanikiwa kupata chochote kile. Ilipokaribia kumbukizi ya mwaka mmoja ndo kutoka waziri mkuu afariki, nikatuma maombi kwa mke wake, nikaomba nifanye naye mahojiano.
Baada ya mwezi mmoja nikajibiwa kuwa ombi langu limekubaliwa, nikakaribishwa Vikanda shambani kwa waziri mkuu. Ana shamba kubwa katika kijiji cha Vikanda ambalo lina mazao mbalimbali. Nilifika mapema sana shambani ambapo nilipokelewa vizuri. Tulikuwa na mazungumzo mazuri sana na mjane wa waziri mkuu. Nilimuuliza maswali mengi na moja kati ya swali nilikuwa nimemuuliza ni kama alielezwa chanzo cha ajali iliyomuua mume wake. Taarifa aliyokuwa nayo ndio ile ile ambayo kila mmoja aliifahamu. Nikamuuliza swali jingine, je, anahisi mume wake aliuawa? Hakujibu moja kwa moja kwamba aliuawa, lakini akajibu kwamba hata kama aliuawa yeye amekwisha wasamehe waliofanya hivyo. Nikamuuliza na kwamba haoni kuna haja ya kufanyika kwa uchunguzi huru utakaohusisha wachunguzi wa kimataifa ili kupata ukweli wa kifo cha mume wake. Alijibu kwamba hata kama ukweli ukipatikana mume wake hatarejea. Hii ilinipa jibu kwamba haoni sababu ya uchunguzi kufanyika. Nilivyomsoma yule mama ni kama vile mtu asiyetaka kuingia katika mgogoro na serikali. Ni mtu aliyekubali matokeo na akaamua kukaa kimya ili maisha yake yaendelee. Nilimuuliza kuhusu maisha baada ya mume wake kufariki, akaniambia wanaishi maisha mazuri. Wanatunzwa na serikali na kila wanachostahili kukipata wanakipata. Jibu hilo likawa limezidi kuniaminisha kwa nini yule mama ameridhika na taarifa aliyokuwa amepewa kuhusu kifo cha mume wake. Tulimaliza mazungumzo nikaondoka. Mita kadhaa baada ya kuondoka, nikiwa bado katika shamba la waziri mkuu, ghafla tairi moja la gari langu likaisha upepo. Sikuwa katika mwendo mkali. Nikasimamisha gari kando ya barabara nikashuka. Kweli tairi moja lilikuwa halina upepo. Kwa kuwa nilikuwa na tairi ya akiba, nikawa nimeanza kubadilisha tairi. Nikiwa katika harakati za kubadilisha tairi, nikasikia mngurumo wa pikipiki. Nilikuwa katikati ya shamba lililokuwa limejaa minazi na mihogo, hivyo sikujua pikipiki ile ilikuwa inatokea upande gani. Lakini hazikuwa mbali sana na pale nilipokuwa. Ghafla ziliibuka pikipiki mbili kutokea shambani. Kulikuwa na watu wawili katika kila pikipiki na wote walikuwa wamevaa kofia ngumu, hivyo sikuweza kuziona sura zao. Wale jamaa walisimamisha pikipiki zao kando ya gari langu, wakashuka. Nikaacha kubadilisha tairi, nikawa na wasalimu, wakaitikia, lakini ghafla wawili wakatoa bastola. Nilihisi kuishiwa nguvu. Ilikuwa ni mara ya kwanza kuelekezwa bastola. Wale jamaa waliingia katika gari langu, wakachukua vifaa vyangu vya kazi, wakachukua pia simu, halafu wakawa wamenitaka nimalizie kubadilisha tairi niondoke. Nilimaliza kubadilisha tairi, nikawa nimeingia katika gari nikaondoka, huku wakiwa wananifuata kwa nyuma. Sikuweza kumtambua hata mmoja wao, kwani walikuwa wamevaa kofia ngumu, halafu pikipiki zao hazikuwa na namba. Walinya kama nikimwambia mtu yoyote jambo lile utakuwa ni mwisho wangu. Ndipo nilipofika katika barabara kuu kuja Dar es Salaam, wakanipita kwa kasi nami nikawa nimeogopa kuwafuatilia. Ningeweza kuuawa ile siku. Sikuwahi kumwambia mtu yoyote jambo hili, hata mke wangu hajui chochote kile. Leo ni mara ya kwanza ninafunguka kwako. Tukio hilo lilikuwa limenipa picha mpya. Niligundua kuna mambo hayakuwa sawa kuhusiana na kifo cha waziri mkuu na kwamba jambo hili halipaswi kuchunguzwa. Baada ya kutafakari kwa kina, nikaamua kuendelea na uchunguzi wangu licha hatari iliyokuwa mbele yangu. Baada ya kupita miaka 9 ndipo nikaandika ile makala ya miaka 9 ya giza, kwa sababu hata baada ya miaka 9 kupita bado kulikuwa na giza kuhusiana na ajali ya kifo cha waziri mkuu. Muungano Nsimba alikuwa ni kiongozi wa Tanzania na alipendwa na kila mmoja, hivyo Watanzania wana haki ya kujua ukweli kuhusu ajali iliyomuua kiongozi wao mpendwa. Katika makala hiyo nilikuwa nimeeleza kwa kirefu mambo mbalimbali ambayo yanahitaji majibu. Unaweza kueleza mambo uliyoyagundua kwamba yanahitaji majibu? Ndio, japo mengi lakini nitasema machache. Jambo la kwanza ni ajali iliyotokea na kusababisha msafara wa waziri mkuu ubadilishe njia ya kupita. Ilishindikana vipi magari yaliyogongana kuondolewa barabarani ili kuruhusu msafara wa kiongozi kupita? Nimefika mahali hapo zaidi ya mara 20 katika kipindi cha miaka 9. Mara hizo zote nilifika hapo ili kutafuta jibu kwa nini magari yale hayakuondolewa barabarani ili msafara wa waziri mkuu upite. Nilichogundua ni kwamba eneo lile ni pana na ingewezekanika kabisa msafara wa waziri mkuu kupita pembeni ya barabara halafu wakaendelea na safari ya kuelekea Dodoma. Kwa nini jambo hilo likufanyika hadi akatolewa maamuzi ya kubadilisha njia na kupita barabara yenye vumbi? Hilo ni moja ya mambo ambayo ninaamini yanahitaji majibu. Jambo la pili, nimepita barabara ya vumbi ilipotokea ajali. Wiki 3 baada ya ajali kutokea, nilipita katika ile barabara mara kadhaa nikifanya uchunguzi. Nilibaini barabara ile ilikuanguliwa wiki 2 kabla ya ajali kutokea. Inadaiwa ukarabati wa barabara hiyo ilikuwa ni ahadi ya diwani wa kata hiyo ambaye tayari amekwisha tangulia mbele za haki. Alifariki wiki 2 tu baada ya waziri mkuu kufariki. Diwani huyo alifariki kwa ajali ya pikipiki. Niligundua mambo kadhaa katika hiyo barabara. Moja ya jambo nililogundua ni kipande cha urefu wa nusu kilomita kuwekwa udongo uliosababisha vumbi jingi sana. Kwingine kote ukipita vumbi lipo, lakini sio kubwa sana kama lilokuwepo katika kipande hicho. Katika kipande hicho cha nusu kilomita chenye vumbi jingi ndipo ilipotokea ajali na waziri mkuu akawa amefariki dunia. Swali la kujiuliza, kwa nini udongo wenye vumbi jingi ukamwagwa katika kipande kile kifupi tu cha nusu kilomita? Kwa nini barabara ikwanguliwe wiki mbili kabla ajali kutokea? Swali jingine, kwa nini hadi leo madereva wa yale magari mawili yaliyopata ajali na kufunga barabara kuu hawafahamiki? Je, magari yale yalikuwa yanajiendesha yenyewe bila madereva? Kingine nilichogundua ni kwamba namba zilizokuwepo katika yale magari zilikuwa ni bandia, hazijawahi kusajiliwa mahali popote pale. Kingine nilichohitaji, kulikuwa kuna ulazima gani wa mwili wa waziri mkuu kuondolewa haraka Morogoro usiku ule ule na kupelekwa Dar es Salaam? Nini kingeharibika kama mwili wake ungesafirishwa siku inayofuata? Ndugu yangu, kuna mengi sana ambayo nilikuwa nimeibua ambayo yanahitaji majibu. Hii ndio maana niliamua kuita ile makala miaka 9 ya giza. Tumeishi katika giza kwa miaka 9 bila kujua kilichosababisha ajali iliyomuua kiongozi wetu. Najua watu wana maswali mengi lakini wanaogopa kuuliza. Mimi nimejitoa muhanga kuhoji badala yao, na ndipo ulipoanza mfululizo wa majanga hadi mliponitoa mimi katika mikono ya wadhalili jana usiku. Hivyo ndivyo ilivyokuwa ndugu yangu. Asante sana kwa maelezo yako Msafiri. Ninakupongeza pia kwa kazi nzuri uliyoifanya katika uchunguzi, kuchunguza ajali iliyomuua waziri mkuu. Yote uliyoyaibua na kuhitaji majibu ni mambo ya msingi sana. Tuhame kidogo kuturudi katika tukio la jana. Uniambie yule jamaa alikuwa anahitaji uambie chanzo chako cha taarifa ndani ya serikali. Kwa nini ulikuwa unataka kufahamu chanzo chako cha taarifa? Kabla hujajibu, nataka pia kujua ukweli una chanzo cha taarifa ndani ya serikali. Mimi naandika habari za uchunguzi. Ili uchunguzi ukamilike, nahitaji kuwa na mtandao mpana sana wa kupata taarifa. Nakubali nao watu ndani ya serikali wanaonisaidia kupata taarifa mbalimbali zinazohitaji. Sio mtu mmoja, wapo watu kadhaa. Watu hao wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu katika kufanikisha kazi zangu. Na ndio maana nimekula kiapo cha kutokuwasema sehemu yote ile. Nitafanya kosa kubwa sana kuwaingiza katika hatari. Jana nilikuwa tayari kufa kuliko kuwataja, kwani ni watu wema na wamejitolea kunipa taarifa kwa manufaa ya nchi. Kuhusu kwa nini walitaka kufahamu chanzo changu cha taarifa ndani ya serikali ni kutokana na makala niliyoitoa hivi karibuni inayohusu mpango wa vigogo wa chama tawala kuielekeza serikali imsafishe kiongozi mmoja mkubwa ambaye ana tuhuma nyingi sana za ufisadi. Hao watu wangu walinisaidia sana katika kupata vithibitisho kuhusu maelezo hayo, na ndio maana nataka wajue watu walionifahamisha kuhusu mpango huo. Msafiri, narudia tena kukupongeza kwa unafanya kazi nzuri. Unasaidia katika kufichua uovu mkubwa sana unaoendelea nchini, hivyo unatakiwa uwe makini sana katika hiyo kazi yako. Na ushauri mdogo kama unaona unafaa utauchukua. Unapokuwa katika hii kazi yako, zingatia sana kuto kuvujisha siri za serikali. Fichua maovu mbalimbali yanayofanywa na baadhi ya watendaji wabovu wa serikali, lakini zile siri za serikali ambazo hazitakiwi kutoka usizifichue. Katika uendeshaji wa serikali kuna siri ambazo hazitakiwi kutoka. Hata viongozi wanapokula kiapo utawasikia wakila kiapo cha kutokutoa siri watakazozifahamu wakati wa kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo nawe pia ukipata siri za serikali usikurupuke kuzianika hadharani. Hata wewe una siri zako ambazo hutaki zifahamike. Mungu mwenyewe aliyetuumba ameweka mambo mengi sirini. Tatizo la waandishi wengi sana wa habari za uchunguzi na hata zisizo za uchunguzi, adui yao mkubwa ni serikali. Ili uonekanike bahili katika uandishi wako, basi shughulika kikamilifu na serikali. Fichua siri za serikali. Simaanishi kwamba pale serikali inapokuwa inakosea basi isiambiwe au machafu yake yasiandikwe, la hasha. Ninachoongelea mimi ni siri za serikali. Siri ambazo hazitakiwi kuvujishwa usizivujishe. Labda nikuelezee kuhusu mimi kwa sababu tumekutana jana usiku na hunifahamu vizuri bado. Naitwa Mateo Murumbi, ni mfanyabiashara na miliki kampuni inaitwa Murumbi Group of Companies ambayo ndani yake kuna makampuni 11 sasa. Kabla sijaingia katika biashara nilikuwa jasusi wa shirika la ujasusi Tanzania. Kwa sasa hivi siko najishughulisha na biashara. Japokuwa niko katika biashara lakini mimi bado ni jasusi. Hii kazi yetu huwezi kuacha. Hata kama haupo katika mfumo rasmi lakini bado unakuwa na wajibu wa kuisaidia nchi yako kupitia taaluma hiyo. Katika kazi yangu hii hapa nimezifahamu siri nyingi sana za nchi, lakini zipo siri ambazo siwezi kuzitoa kwa gharama yoyote ile, hata kama itanigharimu uhai wangu. Na ndio maana ninakuomba nawe unapogundua jambo ambalo halipaswi kuanikwa hadharani, jambo ambalo ni siri ya nchi, tafadhali sana usikurupuke kulianika. Kuna mambo ya nchi unapoyaanika unawapa fursa maadui zetu kufahamu mambo yetu. Nadhani umenielewa hapo.
Nimekuelewa ndugu yangu, nitalizingatia hilo. Nimefurahi pia kukufahamu. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kuhusu wewe. Asante kwa kuniondolea giza. Nashukuru pia kukufahamu. Na mshukuru Mungu pia amekutanisha na mtu sahihi sana kwa wakati sahihi. Kama nilivyokuambia, mimi ni jasusi japo sipo katika shirika la ujasusi Tanzania, lakini bado ninasaidia nchi yangu kwa kutumia taaluma yangu. Lilifika mezani kwangu swala la kifo cha Waziri Mkuu Muungano Nsimba. Oh, asante Mungu, alisema Msafiri. Swala hili lilikuwa limeanzia mbali kidogo. Nilikwenda Arusha kuhudhuria sherehe za mahafali katika chuo kikuu cha wanyamapori ambako mpenzi wa rafiki yangu alikuwa anahitimu. Nikiwa pale nikakutana na mhitimu mmoja ambaye alikuwa, naweza kusema ulikuwa ni mpango wa Mungu nikutane naye. Baada ya kufahamiana naye akaniambia babake alikuwa daktari na alifariki siku moja baada ya kufariki Waziri Mkuu Muungano Nsimba. Nitaka kufahamu zaidi, akanieleza kwamba babake akiwa na mamake pamoja na wadogo zake wawili walipata ajali wakati wakiwa wanatokea Morogoro kuja Dar es Salaam. Wote walifariki katika ajali hiyo. Nisingepata shauku ya kutaka kujua zaidi kama asingeniambia kwamba anahisi ajali ile haikuwa ya kawaida bali ilitengenezwa ili kumuondoa babake. Nikamuuliza kwa nini anahisi babake alikuwa ameuawa. Akaniambia kwa kuwa babake alikuwa anafanya kazi katika hospitali iliyopo kijiji cha Mswite ambako msafara wa waziri mkuu ulipata ajali. Anadai kwamba siku waziri mkuu alipofariki babake alikuwa hospitali, ulipofikishwa hospitali. Alidai kuna mambo babake alikuwa amegundua. Jambo la kwanza alilogundua ni kwamba waziri mkuu alikuwa amefariki kabla ajali haijatokea. Unamaanisha kabla ajali haijatokea waziri mkuu alikuwa ameshafariki dunia? Ndio, alimaanisha hivyo. Basi aliuawa. Inawezekana aliuawa, lakini lazima tulithibitisha hilo kwa uchunguzi. Kama kweli aliuawa, lazima tujue nani ambaye alimuua na kwa nini alimuua. Jambo la pili liligundua ni dalili ya sumu. Hakupata nafasi ya kufanya uchunguzi kujiridhisha zaidi, lakini yeye ni daktari bingwa na anaofahamu vizuri mwili wa binadamu. Hivyo aligundua dalili za sumu katika mwili wa waziri mkuu. Siku iliyofuata alipoteza maisha wakati akirejea Dar es Salaam. Taarifa hiyo iliniwashia taa nyekundu na kupelekea mimi na wenzangu tuamue kufanya uchunguzi ili kutafuta ukweli. Sasa nimeamini ule usemi usemao ukweli hutembea mwendo wa kobe, lakini hata kama utachukua muda mrefu utafika tu mahali unakoenda. Nadhani wakati wa Watanzania kuufahamu ukweli umewadia. Asante Mungu. Nilizani niko peke yangu ambaye nina kiu ya kuufahamu ukweli, kumbe kuna wengine pia. Leo Mungu ametukutanisha. Mungu ni mkuu sana, alisema Msafiri. Au kweli utajulikanika, lakini haitakuwa kazi nyepesi kuupata na kuuanika hadharani. Kiongozi mkubwa kama yule kuuawa si kazi ya mtu mmoja. Ni mtandao mkubwa ambao umeshiriki, hivyo siri hiyo itafichwa kwa gharama kubwa sana. Hii ndio sababu kwa miaka 9 sasa hakuna aliyefanikiwa kuupata ukweli wa kifo cha Waziri Mkuu Muungano Nsimba. Ninakuhakikishia tutaupata ukweli na Watanzania wote wataujua, ila tutalipa gharama kubwa. Si gharama ya fedha bali gharama ya damu. Hawa jamaa hawajalala. Wako makini sana kuhakikisha siri yao haivuji hata kwa kumwaga damu. Mimi siogope na niko tayari kushirikiana ninyi katika huu uchunguzi ili tufahamu ukweli. Hapana, siwezi kukubali ukashiriki kwa sababu hii ni mission ya hatari sana. Utaingiza familia yako katika hatari kubwa sana. Matayo, tafadhali hebu naomba nishirikiane na ninyi katika hii mission muhimu. Hapana, utaendelea kukaa hapa katika nyumba salama, ila pale tutakapokuhitaji msaada wako basi muda wote tutakujulisha. Jibu lile likamfanya Msafiri anyong'onyee. Sikiliza Msafiri, watu tunaotafuta ambao tunaamini walishiriki katika huo mpango ni watu hatari mno, ndio maana sitaki kukushirikisha katika hii mission. Mimi na wenzangu tunazo mbinu za kujilinda dhidi ya hao jamaa, na ndio maana nasisitiza kwamba endelea kubaki hapa na familia yako wakati sisi tunaendelea kutafuta ukweli. Pale tutakapohitaji msaada wako muda wowote tutakufuata. Nadhani umenielewa. Yaani nimekuelewa Matayo, nashukuru. Good. Sasa tuendelee, ilikuwaje hadi tukaweza kufika katika ile nyumba uliokuwa umepelekwa baada ya kutekwa? Aliuliza Matayo na kunyamaza kidogo. Mtu aliyenifanya niingie katika misheni hii ambaye familia yake waliuawa, aliniambia jambo jingine kwamba alikuwa anafuatiliwa kwa miaka 9 sasa. Aliwekewa kifaa mkononi mwake ambacho kiliwawezesha watu wale kuweza kufuatilia kujua kila mahali alipo. Kifaa kile tulifanikiwa kukitoa na kukitupa. Vile vile tulitupa simu yake ili wasiweze kumfuatilia kwa kutumia simu. Jana alipewa simu nyingine ili awasiliane na rafiki yake, ndipo tukagundua kwamba walikuwa wanafuatilia pia mawasiliano ya rafiki yake. Tukafuatilia mahali alipokuwa mdukuzi, tukagundua ni katika ile nyumba uliyopelekwa. Tulifika pale mara moja hatukukuta mtu, tukaingia ndani tukakuta kuna chupa ambacho kimewekwa vifaa vya kufuatilia mawasiliano ya watu. Tulijiunga na mfumo wao na baadaye kamera za nyumba ile ikatuonyesha wakiwa wanarejea, lakini walikuwa na mtu aliyekuwa amefunikwa mfuko kichwani. Hatukuweza kujua kilichoendelea ndani kwa sababu hakukuwa na kamera ndani.
Tuliwaona wakiwa wanaondoka, tukarejea tena ili kuweka kamera za siri mle ndani kwa ajili ya kufuatilia kile kinachofanyika ndani, na ndipo tukawa tumekukuta na kuokoa wewe. Da, asante sana. Ni akina nani wale jamaa? Bado hujafahamu vizuri, tunaendelea kuwafuatilia. Kuna watu wawili ambao tumewatambua na hivi sasa tunafuatilia nyendo zao. Kama ikiwezekana leo hii tutamchukua mmoja wao ili aweze kutuelezea kuhusu wao ni akina nani. Tumepata orodha ya watu zaidi ya 200 ambao wanafuatiliwa mawasiliano yao. 200? Msafiri akashangaa. Ndio. Inawezekana ni zaidi ya hapo. Bado tunaendelea kuwachunguza. Sikuwa najua kama jambo hili ni kubwa namna hii. Mimi niko katika hiyo orodha ya watu wanaofuatiliwa. Unatumia jina gani katika mawasiliano yako? Hugo Ernest. Ni lazima kutumia jina bandia ili kuzuia kutokutambulika, lakini haijasaidia. Matayo alichukua simu yake akampigia Robi. Halo Matayo, alisema Robi. Robi, hebu naomba nisaidie kupitia ile orodha ya watu wanaofuatiliwa na kile kikundi, angalia kama kuna jina la Hugo Ernest. Sawa Matayo. Matayo hakukata simu, akaendelea kusubiria kwa sekunde kadhaa, halafu Ruby akasema, ndio jina hilo lipo. Sawa, asante, alisema Matayo na kukata simu. Wewe ni mmoja kati ya watu wanaofuatiliwa mawasiliano yao. Da, Msafiri alionyesha hofu kubwa sana. Hawa jamaa wanafuatilia kila unayezungumza naye, wanajua mipango yako yote. Msafiri akaonyesha kuchanganyikiwa. Hebu mpigie mtu wako mwambie angalie kama katika hiyo orodha kuna mtu anaitwa Benedict Mbwiro. Matayo alimpigia simu Ruby akamtaka angalie lile jina lilokuwa ameambiwa na Msafiri, na baada ya Ruby kuipitia ile orodha alikuta jina hilo lipo. Ni nani huyu Benedict? Huyu ni mmoja kati ya watu wa taarifa wangu. Anafanya kazi Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi na ndiye nilikuwa nakwenda kuonana naye jana usiku kabla ya kutekwa. Kuna taarifa alikuwa anataka kunipatia, basi kila kitu kimeharibika. Inahusu nini hiyo taarifa aliyotaka kukupatia jana? Msafiri hakujibu, alinamisha kichwa akazama katika mawazo. Inahusu nini hiyo taarifa? Sifahamu, ila alinipigia simu akaniambia tuonane, kuna jambo anataka kunipa. Hakuniambia ni jambo gani. Kama ni hivyo basi hawa jamaa watakuwa wameshafahamu watu wangu wote wanaonisaidia kupata taarifa mbalimbali. Ninao watu sehemu mbalimbali wanaonisaidia kupata taarifa. Hao wote nimewaweka katika hatari. Msafiri akampeleka mkono wake kichwani. Taarifa ile ya kufuatilia ilimshtua sana. Msafiri Matayo alikuwa anataka kusema kitu akanyamaza baada ya simu yake kuita. Namba haikuwa na jina. Hello. Habari za muda bwana Matayo Mulumbi. Mimi ni yule katibu uliyezungumza naye ulipokwenda nyumbani kwa mwenyekiti Festus asubuhi. Ndio katibu, habari za toka wakati ule. Anzole, nimekupigia kukufahamisha kwamba imepatikana nafasi ya kuonana na mwenyekiti mchana wa leo. Atapata chakula katika hoteli ya Indiana, hivyo amekubali kuzungumza naye wakati huo. Baada ya hapo ana vikao vingi siku ya leo hadi saa 7 usiku, hivyo hataweza kuwa na muda wa kuonana na wewe. Kesho saa 2 asubuhi ataondoka. Ana safari ya kuelekea nje ya nchi, hivyo jitahidi sana usikose nafasi iliyopatikana mchana wa leo. Katibu, nashukuru mno kwa msaada huu. Nitafika hapo katika muda ulionielekeza. Sawa, tutaonana akifika, alisema katibu Festus na kukata simu. Msafiri, ninalazimika kuondoka. Kuna mtu anahitaji kuonana naye mchana wa leo. Naomba uendelee kutulia hapa hapa, nikipata nafasi naweza tena kuja jioni ya leo tukaendelea kuzungumza zaidi. Sawa Matayo, Msafiri alionyesha kusita kidogo. Kuna nini Msafiri? Nahitaji msaada kidogo. Nikusaidie nini? Kuna rafiki yangu ambaye amekuwa akinisaidia kupata taarifa nyingi sana. Nataka nimfahamishe kilichotokea, vile vile kumtaka achukue tahadhari ya mawasiliano yake, ikiwezekanika abadilishe kabisa hadi namba ya simu. Ni nani? Ni Msafiri, hupaswi kuficha kitu. Ni nani huyo mtu? Dr. Leonard Mwakelele, waziri wa nchi ofisi ya Rais, kazi maalum. Huyu amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu katika kufahamu mambo mengi. Ninataka kumpigia nimfahamishe kilichotokea, vile vile kumtaka achukue tahadhari. Sina uhakika kama atakuwa anafuatiliwa kwa sababu waga nawasiliana naye kwa kutumia programu ya kompyuta. Alinipa programu fulani hivi nikaweka katika kompyuta yangu, na pale anapokuwa na ujumbe huwa ninapata ujumbe katika simu yangu kwamba nahitaji kuongeza point katika mchezo wangu. Ninapoingia katika programu hiyo ninaukuta ujumbe wake na usoma, na kama kuna majibu ninamjibu. Ninataka unisaidie simu yako nimfahamishe kilichotokea na kumtaka awe makini sana kwa kipindi hiki. Sawa, naikumbuka namba yake ya simu. Kuna mara niliandika. Ninaomba dakika moja nikaichukue. Msafiri alikimbia kama ameenda ndani na baada ya dakika kadhaa akarejea akiwa ana kijikaratasi alichokuwa amekiandika namba akampatia Matayo. Aliandika ile namba katika simu yake akaipiga. Mara tu simu ilipoanza kuita, Ukasikika mlio ambao Matayo aliutambua na kuikata ile simu mara moja, halafu akafungua ujumbe uliokuwa umeingia. Ujumbe ulimfahamisha kwamba kulikuwa na mtu wa tatu katika mawasiliano yake. Waziri anafuatiliwa. Hii simu yangu ina programu maalum ya kufuatilia kujua kama kuna mtu wa tatu anayesikiliza mawasiliano. Alimuonesha Msafiri ule ujumbe, akachanganyikiwa. Matayo, nakushukuru mno kwa kunitoa usingizini leo. Sikujua kama nafuatiliwa kwa ukubwa huu. Sio wewe peke yako. Watu wote ambao wanaonekana kuwa hatari kwa hawa jamaa wanafuatiliwa. Kwa kuwa sasa hivi umekwisha tambua hatari inayokuzunguka, tafadhali zingatia maelekezo uliyopewa. Usitoke mahali hapa. Asante Matayo. Matayo aliagana na Msafiri akaondoka. Msafiri bado hajaifahamu vyema dunia ya ujasusi ilivyo. Alidhani yuko salama, kumbe anafuatiliwa kile anachokifanya. Wale jamaa ni hatari sana. Ni akina nani hao? Matayo alitolewa mawazoni baada ya simu yake kuita, mpigaji akiwa Nairobi. Halo Ruby. Matayo, nimeona umempigia mtu simu halafu ukakata. Mtu uliyempigia anaitwa Donald Mkolele. Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais kazi maalum. Huyu jamaa naye ni mmoja kati ya wanaofuatiliwa na kile kikundi. But nimegundua kitu kingine, kumbe wanaofuatiliwa na kile kikundi sio wale niliopata majina yao jana. Kuna watu zaidi ya 2000 ambao wameingizwa katika mfumo wao wa udukuzi. Wanafuatiliwa simu zao, barua pepe zao na mawasiliano mengine. Ruby alisema yule waziri ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsaidia Msafiri kupata taarifa mbalimbali. Alinipa namba yake ya simu ili aweze kuzungumza naye, ampe tahadhari awe makini. Nilipokuwa nimepiga namba yake nikagundua inafuatiliwa, ndio maana nikawa nimeikata simu mara moja. Hii namba yao tayari imeingia katika mfumo, kwani alitumia jana Priscilla kuzungumza na Doris ambaye wanamfuatilia. Leo imetumika kumpigia Leonard. Italazimu ni iondoe katika kumbukumbu zao. Sasa Ruby, fanya hivyo. Mimi nakwenda Indiana Hotel kuonana na Festus. Katibu wake alinipigia simu akaniambia kuna nafasi mchana huu wakati wa chakula. Nitakapotoka hapo nitarejea nyumbani. Akina Gosogoso amefikia wapi? Asilimia Gosogoso ameiacha hapa kwani yeye ni mgeni hapa nchini. Akionekanika na simu italeta maswali. Sawa. Tutawasiliana baadaye nikirejea. Alisema Matayo na kukata simu. Mambo aliyoibua Msafiri katika uchunguzi wake yatatusaidia sana katika uchunguzi wetu. Hata hivyo sikutaka kumweleza kwa undani zaidi kuhusu kile tulichokibaini hadi sasa hivi, kwa kuwa yule jamaa mtazamo wake ni wa kimaslahi zaidi. Yeye anachofikiria ni kujipatia fedha kwa kuandika makala, na ndio maana sikutaka ashirikiane na sisi katika hii mission ya kutafuta ukweli kuhusiana na kifo cha waziri mkuu. Matayo alikuwa anawaza akiwa garini akielekea Indiana Hotel. Indiana Hotel. Muda wa chakula cha mchana katika hoteli ya kimataifa ya Indiana ni moja kati ya hoteli tulivu na ghali sana jijini Dar es Salaam. Wengi watu wanaofika hapo kupata chakula au kinywaji ni watu wenye uchumi mzuri. Kwa kifupi ni hoteli ya watu wa daraja la juu. Sio mahali unapoweza kumkuta mtu daraja la kati au chini kiuchumi. Festus Mabula ndiye mmiliki wa hiyo hoteli. Matayo alikuwa ameegesha gari lake la kifahari katika maegesho, halafu akawa amechukua simu akampigia katibu wa Festus akimfahamisha kuwa tayari amefika pale hotelini. Katibu yule alimwambia amsubiri maegesho, anakwenda kumchukua. Matayo alishuka garini akawa amesimama nje akimsubiri katibu. Baada ya dakika chache jamaa mmoja hivi alifika pale katika maegesho na moja kwa moja akamfuata Matayo. Habari yako bwana Matayo, naitwa Moses. Mimi ndiye katibu uliyekuwa unazungumza naye katika simu. Karibu sana. Nashukuru sana katibu. Samahani kwa kuchelewa kidogo. Usijali, tuelekee huko tafadhali. Matayo alimfuata yule katibu akaelekea hadi katika lift akaingia. Katibu akabonyeza namba 12 kuashiria wanakwenda ghorofa ya 12. Lift ikasimama ghorofa ya 12, milango ikafunguka wakashuka. Karibu bwana Matayo, alisema Moses. Asante sana. Walitembea katika korido hadi walipofika katika mlango ambao kulikuwa kuna watu wawili walikuwa wamesimama nje wakiwa wamevalia madhifu. Moja kwa moja Matayo alijua wale jamani walinzi. Moses alikuwa amefungua mlango akaingia katika sebule. Moses alifungua mlango mwingine akaingia katika chumba cha chakula. Kulikuwa kuna meza kubwa iliyokuwa imejazwa vyakula mbalimbali. Katika meza ile kulikuwa kuna watu wawili. Mwanaume mmoja mweupe sana ambaye Matayo aliweza kumtambua kwa haraka kuwa ndiye Festus, kwani alifanana sana na babake rais mstaafu Christopher Mabula. Mwingine alikuwa pale mezani mwanamke mwembamba mwenye nywele ndefu zilizokuwa zimefika hadi mgongoni. Karibu sana Matayo, Moses alisema. Karibu ndugu, alisema Festus. Asante sana, alisema Matayo. Mkuu, huyu ndiye yule mgeni niliyekuambia anahitaji kuonana na wewe. Karibu sana ndugu, alisema Festus. Yule mwanamke aliyekuwa mezani alisimama akamvutia kiti Matayo. Karibu ndugu, tujumuike kwa chakula.
Mathayo aliketi mezani akapakua chakula. Alipata chakula huku akitazama taarifa ya habari ya mchana. Mjadala mezani ulikuwa ni kuhusiana na kile walichokuwa wanakitazama katika ile taarifa ya habari. Baada ya kumaliza kula, Festus akamwomba Mathayo aelekee sebuleni. Karibu sana ndugu, sasa tunaweza kuzungumza. Asante sana. Nipewa taarifa kwamba ulifika nyumbani asubuhi, lakini ilikashindikanika kuonana kutokana na nina vikao vingi sana siku ya leo na muda ambao tunaweza kuzungumza ni muda huu wa mchana. Nina saa moja mapumziko baada ya chakula cha mchana, hivyo naomba tuitumie kwa mazungumzo. Nashukuru sana mwenyekiti. Mimi naitwa Mathayo Murumbi, mkurugenzi wa Murumbi Group of Companies. Kabla kuingia katika biashara nilifanya kazi katika shirika la Ujasusi Tanzania. Festus alikuwa ameingiza mkono wake katika kota, akatoa pakiti ya sigara, akachomoa moja na kuiwasha. Tuendelee tu ndugu yangu, samahani kama nitakukera kwa moshi wa sigara. Usijali mwenyekiti. Wakati nikiwa katika shirika la Ujasusi Tanzania, mimi na wenzangu wanne tuliitwa katika ofisi ya mkuu wa chama. Samahani, chama kipi? Hiki unachokiongoza. Ilikuwa ni kabla ya ule uchaguzi mkuu uliokiondoa madarakani. Wakati ule nilikuwa bado nje ya nchi, sikuwa nimerudi nchini. Sawa. Mimi na hao wenzangu tuliitwa na chama kwa ajili ya kazi maalum. Chama kilitaka kuanzisha kitengo cha siri cha ujasusi ambacho kingesaidia chama katika uchaguzi mkuu. Kazi kuu ya kitengo hicho ilikuwa ni kutafuta na kunasa taarifa za ndani kabisa kutoka vyama vingine vya siasa, hasa vile vikubwa, na kuhifadhi mipango yao ya ushindi katika uchaguzi mkuu. Jukumu jingine tulikuwa tumepewa lilikuwa ni kuwaondoa wanasiasa wakorofi nje na ndani ya chama. Kulikuwa na majukumu mengine, lakini hayo yalikuwa ndio majukumu ya msingi. Mathayo alinyamaza kidogo ili kumpa nafasi Festus apulize moshi wa sigara. Mimi na wenzangu tulikataa kuwa sehemu ya hicho kitengo, alisema kanyamaza tena. Sikuwahi kuambiwa jambo hilo. Hata hivyo, kulikuwa na sababu yoyote ya kukataa maelezo ya chama? Naamini maelekezo hayo yalikuwa yametoka kwa rais ambaye kwa wakati huo alikuwa ni babangu, Festus akauliza. Tulikataa kwa sababu wajibu wetu ulikuwa ni kwa nchi na sio kwa chama cha siasa. Kama tungekubali tungekuwa tumetoka nje ya misingi ya kazi yetu. Sawa, endelea. Baada ya kukataa maelekezo ya chama, mimi na wenzangu tulikutana na majanga makubwa. Mathayo akamuelezea Festus kilichowakuta yeye na wenzake. Festus akalazimika kuizima ile sigara. Maelezo ya Mathayo yalionekana kumshtua sana. Pole sana kwa aliyowakuta. Unadhani chama kilikuwa nyuma ya hayo yaliyotokea kwa sababu ya kukataa kujiunga nao? Hatukukataa maelekezo ya chama. Tulikataa maelekezo ya kiongozi mkuu wa chama ambaye ni rais. Kilichotokea ilikuwa ni adhabu kwa kupuuza maelekezo ya rais ambaye kwa wakati huo alikuwa ni baba yako. Poleni sana. Asante. Inatajwa kwamba tulichangia katika kushindwa chama, lakini sio kweli. Chama kiliingia katika uchaguzi mkuu kikiwa na mpasuko mkubwa sana, kuwa na maelewano ndani ya chama. Baadhi ya watu wenye nguvu ya ushawishi walihama na kujiunga na vyama vingine. Vita ya urais ilikiegemea chama kikapoteza mvuto na kuanguka katika uchaguzi. Siasa ni mchezo wa makosa. Ukikosea kidogo wenzako wanatumia makosa yako kugaragaza. Uko sahihi Mathayo. Siasa ni kama mchezo wa mpira. Ukikosea kidogo wenzako wanakuadhibu. Ni mchezo wa makosa, lakini pia ni mchezo mchafu sana. Siasa haijawahi kabisa kuwa mchezo msafi hata kidogo. Awali kabla sijaingia katika siasa nilikuwa muumini mkubwa sana wa siasa safi. Niliamini katika kushindana kwa sera. Sikuamini katika siasa za kutukanana, kudhalilishana, chuki na uadui unaopelekea watu kuviziana hata kuuana. Baada ya kuingia katika siasa ndipo nikagundua kwamba kile nilichokuwa nakifikiria hakiwezekani. This game is a very dirty than I ever thought. Akamaanisha kwamba mchezo ni mchafu kuliko nilivyowahi kufikiria. Kuna nyakati hata mimi najilaumu sana kwa nini niliingia katika siasa, lakini tayari nimekwisha ingia, sina namna ya kutoka. Chama kinanitegemea mimi. Ninajitahidi sana kujenga chama bora, imara na chenye nguvu. Ninaweka siku moja chama chetu kitashika tena uongozi wa nchi. Ninajitahidi sana kuibadili taswira ya chama chetu na kukijengea mvuto mpya. Baada ya kushinda uchaguzi, chama kilipoteza kabisa mvuto. Kwa lugha rahisi, chama kilifubaa. Chama kilichoingia madarakani kilituchafua mno na kupelekea watu wakichukia chama chetu mno. Huwezi kuamini kuna maeneo hadi leo hii. Huwezi kuamini kuna maeneo hadi leo hii hawataki kusikia kabisa chama chetu. Kiliitwa chama cha wezi, kilitupiwa mzigo kwamba ni chama kilichosababisha umaskini mkubwa sana kwa Watanzania, jambo ambalo sio kweli. Chama kilifanya mambo mengi mazuri, lakini kutokana na mbinu chafu za kukizamisha chama matopeni, wananchi walisahau yale mazuri yote yaliyokuwa yamefanywa na chama, wakitazama wakiita chama cha wezi. Sikatai kuna ufisadi mwingi uliokuwa unafanyika, na hiyo sio kwa serikali ya chama chetu tu, bali katika serikali nyingi duniani kuna mambo ya kifisadi. Hata hii serikali ya sasa hivi kuna ufisadi mkubwa sana unafanyika. Tumejifunza kwa makosa yaliyotokea wakati ule. Kwa sasa hivi tumeanza kujenga upya chama. Tumeanza kuvutia vijana ambao ndio wapiga kura wengi. Kidogo kidogo tumeanza kueleweka. Tumeanza kuaminiwa.
Tumeanza kufungua upya matawi sehemu mbalimbali. Tunaendelea pia kutafuta wanachama wapya. Hata wewe ndugu yangu, karibu sana katika chama chetu. Tunahitaji sana watu kama ninyi ili tuweze kujenga upya chama na kukirejesha madarakani. Vipi na kadi ya chama gani? Mathayo alicheka kidogo alafu akajibu, kwa sasa hivi sina kadi ya chama chote kile na sitaki kuwa mfuasi wa chama chote cha siasa. Katika uchaguzi naangalia chama chenye sera nzuri za kumkomboa na kumsaidia Mtanzania. Sawa Mathayo, ninawaka katika uchaguzi mkuu ujao utakipigia kura chama chetu, kwani kitakuwa na ilani nzuri kupita ilani zote zilizowahi kuandikwa hapa nchini, alisema Festus huku akiwa anatizama saa yake. Bwana Mathayo, italazimu tufupishe mazungumzo yetu kwani ndani ya dakika 30 zijazo nitakuwa na kikao muhimu sana hapa hotelini. Nijielekeze moja kwa moja katika kile kilichonileta hapa. Karibu tafadhali. Mwenyekiti, Festus inatosha. Mwenyekiti ni mambo ya kichama, lakini katika biashara ni Festus. Sasa Festus, nimelazimika kutafuta kwa ajili ya jambo moja muhimu sana la kichama ambalo linaweza kuibua chama chako na kukipa uhai mpya na kukifanya kirejee katika ramani ya kisiasa kwa kishindo kizito sana. Jambo gani hilo Mathayo? Kitengo cha kuanzishwa na chama wakati ule kilitakiwa kuwa chini ya mwanamke mmoja anaitwa Rahabu Salvatore Mkinza. Huyu mwanamke ni daktari wa binadamu, lakini ni jasusi hatari na muuaji mkubwa. Kwa miaka mingi alikuwa anaendesha shughuli zake nje ya nchi hadi pale chama kilipomleta nchini kwa ajili ya kuendesha kile kitengo walichotaka kukianzisha. Kwa jina jingine anaitwa Female Devil, yani shetani wa kike. Ni mtu hatari sana. Kwa taarifa nilizonazo, japo sina ushahidi wa kuthibitisha, huyu mwanamke ndiye aliyepewa lungu la kutuadhibu. Kila kilichotupata sisi, huyo mwanamke anahusika. Mathayo alinyamaza kidogo, Festus alikuwa kimya akimsikiliza. Miaka 9 iliyopita alifariki Waziri Mkuu Muungano Nsimba katika ajali ya gari ambayo hadi leo hii bado hatujaelezwa nini kilichosababisha ikatokea. Kwa kweli ile ajali imeacha maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Hadi leo hii hatuelewi nini kilisababisha ikatokea na kama ilikuwa ni bahati mbaya au kuna mchezo ulikuwa umefanywa. Kama nilivyokuambia, siasa ni mchezo mchafu sana. Festus akasema. Hivi majuzi nilikutana na mwanadada mmoja hivi muhitimu wa chuo kikuu cha wanyamapori kilichopo mkoani Arusha. Katika mazungumzo yetu niligundua hana wazazi. Familia yake yote ilifariki katika ajali ya gari siku moja baada ya kufariki kwa Waziri Mkuu Muungano Nsimba. Mwanadada huyo ni mtoto wa daktari bingwa Deus Msanyuri aliyekuwa anafanya kazi katika hospitali ya Mtakatifu Peter iliyopo katika kijiji cha Mswite. Huyo daktari ndiye aliyeupokea mwili wa Waziri Mkuu ulipofikishwa hospitali hapo, kwani ajali ilitokea umbali mfupi kutoka hospitali ya Mtakatifu Peter. Mwanadada huyo aliniambia anaamini ajali iliyoua familia yake haikuwa ajali ya kawaida. Ilitengenezwa ili kumwona baba yake. Nitaka kufahamu sababu ya babake kutakiwa kuuawa, ndipo akaniambia kwamba siku ile alipofariki Waziri Mkuu babake Dr. Msanyuli alimpigia simu mke wake aliyekuwa jijini Dar es Salaam akamweleza kwamba yeye ndiye aliyepokea mwili wa Waziri Mkuu ulipofikishwa pale hospitali. Ila kuna mambo aliyogundua. Jambo la kwanza aligundua kwamba Waziri Mkuu alikuwa amefariki dunia kabla ya ajali kutokea. What? Festus akashangaa. Daktari wa kwanza kabisa kupokea mwili wa Waziri Mkuu ulipofikishwa hospitali baada ya kutokea ajali, alidai Waziri Mkuu alifariki kabla ajali kutokea. Excuse me Mr. Mathayo, alisema Festus akiwa anainua mkono wake, akatazama saa alafu akainuka akamuita katibu wake Moses ambaye alikuwa amefika mara moja. Moses, I think I have to postpone the next meeting. Akamaanisha kwamba nafikiri inabidi niahirishe kikao kinachofuata. Waambie nipate dharura kidogo. Kikao kiwekwe katika ratiba ya kesho mchana. Kuna masuala muhimu sana nazungumza na Bwana Mathayo hapa na siwezi kabisa kukatisha maongezi ya muhimu. Msikilizaji, ngoja na sisi tuailishe hii episodi ili episodi ijayo tupate kuipata maelezo haya kwa utulivu sana, kama ambavyo katibu Festus kama ambavyo katibu mkuu Festus ameamua kuailisha vikao vyake vyote, na sisi tuailishe hii episodi ya 5 ili tuwe na episodi ya 6 kwa utulivu sana, tupate kujua hiki kisa kinaenda kuisha vipi kati ya Mathayo na Festus. Lakini mambo mengi ya kutaka kuyajua yapo. Priscilla yuko chini ya uangalizi wetu, lakini pia tunataka kumpata Sikitu kupitia maigizo ya mapenzi ya Gosogoso na Priscilla. Blubi ana mashaka sana Gosogoso hawezi kuigiza mapenzi. Atafanya kweli yule mshenzi? Atafanya kweli au ni vipi? Endelea kubaki na mimi katika sehemu ya 6. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012. Unapoweza kuipata simulizi mpaka mwisho sasa hivi bila kusubiri. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye. Nakukaribisha msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu tamu kweli kweli, kazi ya ndani, Inside Job. Tulipotumisha katika sehemu ya 5 ni pale ambapo Mathayo Mulumba alikuwa amekwenda kukutana na katibu mkuu wa chama cha zamani kilichokuwa kimeshika dola, Bwana Festus Mabula, na kama ameanza kumpa picha kamili ya kilichompeleka mara pale. Aliweza kumwambia kwamba hivi majuzi nilikutana na mwanadamu mmoja hivi mhitimu wa chuo kikuu cha wanyamapori kilichopo mkoani Arusha. Katika mazungumzo yetu nikagundua hana wazazi. Familia yake yote ilifariki katika ajali ya gari siku moja baada ya kufariki kwa Waziri Mkuu Muungano Simba. Mwanadada huyo ni mtoto wa Daktari Bingwa Deus Msanyuri aliyekuwa anafanya kazi katika hospitali ya Mtakatifu Peter iliyopo katika kijiji cha Mswite. Huyo daktari ndiye aliyepokea mwili wa waziri mkuu ulipofikishwa hospitali hapo, kwani ajali ilitokea umbali mfupi kutoka hospitali ya Mtakatifu Peter. Mwanadada huyo aliniambia anaamini ajali iliyo familia yake haikuwa ajali ya kawaida, ilitengenezwa ili kumuondoa baba yake. Nikataka kufahamu sababu ya babake kutakiwa kuuawa, ndipo akaniambia kwamba siku ile alipofariki waziri mkuu, babake Dr. Masanyuri alimpigia simu mke wake aliyekuwa jijini Dar es Salaam, akamweleza kwamba yeye ndiye aliyopokea mwili wa waziri mkuu ulipofikishwa hospitali, ila kuna mambo aliyagundua. Jambo la kwanza aligundua kwamba waziri mkuu alikuwa amefariki dunia kabla ya ajali kutokea. What? Festus akashangaa. Daktari wa kwanza kabisa kupokea mwili wa waziri mkuu ulipofikishwa hospitali baada ya kutokea ajali alidai waziri mkuu alifariki kabla ajali haijatokea. Excuse me Matayo, alisema samahani kidogo Matayo. Alisema Festus akainua mkono wake na kutazama saa, halafu akainuka akamuita katibu wake Moses ambaye alifika mara moja. Moses, I think I have to postpone the next meeting. Waambie kwamba nimepata dharura kidogo. Kikao kiwekwe katika ratiba ya kesho mchana. Kuna masuala muhimu sana ninazungumza na Bwana Matayo hapa na siwezi kukatisha maongezi haya muhimu. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita na tunaendelea na maongezi hayo sasa hivi hapa katika sehemu ya sita. Mimi director wenu mtunzi ni Patrick CK. Kazi ya ndani ndio simulizi yetu Inside Job. Unakuwa unaipata kwa uzuri kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au WhatsApp 0677 062012. Tunaendelea msikilizaji. Sawa mwenyekiti, alisema Moses na kupiga hatua kuelekea mlango, lakini kabla hajafika mlangoni Festus akamuita. Moses, nadhani sio hicho kikao kimoja tu. Airisha vikao vyote vya mchana au viweke kesho. Sawa mwenyekiti, alisema Moses na kutoka. Bwana Matatu, tunaendelea tafadhali, imenilazimu niairishe vikao vyangu vyote vya mchana huu kwani hili jambo loniambia linaonekana ni zito na la muhimu zaidi kuliko hata hivyo vikao. Endelea tafadhali. Huna tena sababu ya kufupisha mambo kwani nina muda wa kutosha. Nielezee kila kitu kwa upana wake. Sawa Festus, nilisema Dr. Msanyuri aligundua mambo kadhaa baada ya kupokea mwili wa waziri mkuu. Jambo la kwanza liligundua ni kwamba waziri mkuu alifariki dunia kabla ya ajali kutokea. Tubaki kwanza hapo hapo. Alimaanisha nini aliposema waziri mkuu alifariki kabla ajali haijatokea? Iko hivi, waziri mkuu alikuwa anatakiwa kufika Dodoma jioni ya siku ile alipomaliza ziara yake mkoani Morogoro. Msafara wa waziri mkuu ulilazimika kusimama katika kijiji cha Madalilo kufuatia ajali ambayo ilikuwa imetokea mbele kidogo ya kijiji cha Madalilo na kufunga barabara. Gari la kusafirisha mafuta ligongana na gari lilikuwa limebeba shehena ya mbao na kupelekea magari hayo yote kuwaka moto. Kwa kuhofia waziri mkuu kuchelewa, alishauriwa msafara upitie njia ya mzunguko inayokwenda kutoka katika kijiji cha Mswite. Waziri mkuu alikubaliana na wazo hilo na safari ikaanza. Walipofika katika kijiji cha Mswite, msafara ukapata ajali kabla haujaingia katika barabara kuu ya lami ya kuelekea mkoani Dodoma. Kwa mujibu wa Dr. Msanyuri, waziri mkuu alifariki kabla ajali haijatokea. Hii inaonyesha kwamba ajali ile kutokea ilikuwa ni kukamilisha ratiba ya mpango maalum wa kumwondoa waziri mkuu ili ijulikane kuwa waziri mkuu alifariki kwa ajali ya gari. Du. Tarudi hapo. Jambo la pili alilogundua Dr. Msanyuri ni majeraha ambayo hayakutokana na ajali. Alidai mwili wa waziri mkuu ulikuwa na majeraha makubwa ya kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu kadhaa za mwili wake ambayo hayakutokana na ajali. Inaonekana sehemu hizo zilikatwa ili kuonyesha waziri mkuu aliumia vibaya na kupoteza damu nyingi. Dr. Msanyuri alidai pia kwamba usoni waziri mkuu alikuwa na damu nyingi ambayo lakini hakuwa ameumia kichwani. Jambo jingine kubwa, aligundua uwezekano wa waziri mkuu kupewa sumu. Akiwa chini ya uangalizi mkali, Dr. Msanyuri alishona majeraha alafu mwili wa waziri mkuu ukahifadhiwa hospitalini hapo kwa muda kisha ukahamishiwa hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro. Usiku huo huo mwili ukasafirishwa kuelekea Dar es Salaam. Siku inayofuata Dr. Msanyuri akiwa na mkewe pamoja na watoto wawili walifariki wote katika ajali ya gari wakiwa wako njiani kuelekea Dar es Salaam. Du, umeniambia mambo yaliyonisisimua mno. Ni mambo mazito ambayo sikuyafumbia macho, nikaamua niingie katika uchunguzi ili kuupata ukweli. Katika uchunguzi ambao nashirikiana na wenzangu wachache Tumefanikiwa kuipata taarifa ya jeshi la polisi kuhusiana na uchunguzi wa ile ajali. Mataka elezea kile kilichoandikwa katika taarifa ile ya jeshi la polisi. Kwa jumla taarifa ilikuwa ni nyepesi mno na kuna vitu vichache tu ambavyo tunavipata katika taarifa hiyo. Kwa mfano, kilichosababisha msafara ubadili njia na kupita katika barabara ya vumbi. Vile vile tunawafahamu dereva na mlinzi wa waziri mkuu ambao wote walinusurika katika ajali. Nani aliyeelekeza msafara upite katika ile njia ya vumbi? Festus aliuliza. Bado hatujui na ndio maana tunafanya uchunguzi ili kuyafahamu mambo kama hayo. Lakini kuna taarifa nyingine ambayo kulikuwa kuna uwezekano wa msafara kupita pembeni ya eneo la ajali kisha ukaendelea na safari, lakini ikaelekezwa msafara usipite tena katika njia hiyo, upite katika barabara ya vumbi. Jambo jingine tulilolipata ni kwamba barabara ile ya vumbi ilikuanguliwa wiki mbili kabla ya ajali kutokea. Hii inatoa picha kwamba kuna jambo lilikuwa linaandaliwa. Basi inawezekana ajali ilikuwa imetokea na kufunga barabara ulikuwa ni mpango maalum ili msafara wa waziri mkuu upite katika barabara hiyo ya vumbi. Festus alisema inaonekana hivyo kwa sababu hadi leo hii magari yaliyopata ajali hayajafahamika wamiliki wake ni akina nani, wala madereva waliokuwa wanaendesha hawajulikani. Iligundulika pia namba zilizokuwa katika magari hayo zilikuwa ni bandia. Sura Festus ikaonyesha mshangao mkubwa. Matokeo jambo ni kubwa sana Yaani kubwa. Tukirudi katika ajali yenyewe, tumegundua kwamba aliyekuwa dereva wa waziri mkuu ile siku alifariki dunia akiwa nchini India alikopelekwa kwa matibabu ya moyo. Aliyekuwa mlinzi wake amepatwa na uchizi, sasa hivi yuko katika hospitali ya wagonjwa wa akili. Hawa watu wawili walikuwa na siri kubwa sana. Hawa watu ndio ambao walikuwa katika gari na waziri mkuu na wao wakatoka salama. Ni watu wanaofahamu kila kitu kilichotokea ndani ya gari kabla ya ajali kutokea. Kwa namna yote ile hawakutakiwa kubaki hai kwa ajili ya usalama wa siri kubwa waliokuwa wanaifahamu. Mataka nyamaza kidogo alafu akasema, kabla sijaendelea kuelezea mambo mengine tuliyofanikiwa kuyapata, hebu naomba nielezee kwa makini. Naomba nielezee kwa nini nimekuja kuelezea mambo haya. Haya ni mambo ya hatari na huwezi ukamweleza kila mtu. Nimechagua kukuambia wewe kwa madhumuni mawili. Jambo la kwanza ni ili uitumie fursa hii kama mtaji wa kisiasa. Waziri Mkuu Muungano Nsimba alipendwa mno na Watanzania, na watakapothibitishiwa kwamba aliuawa na serikali ikawa kimya, basi wananchi hawatakisamehe chama kilichopo madarakani, lazima tu watakiadhibu katika sanduku la kura. Ni nafasi hii ambayo chama chako inakihitaji sana. Festus alikuwa amemtizama Matayo kwa umakini na kusema, Matayo, wewe ni mtu wa ajabu sana. Ulipata wapi wazo kama hili? Haya ndio mawazo tunayoyahitaji sana. Watu kama wewe tunawahitaji mno katika chama chetu. Unatakiwa kuwa mmoja wetu ndani ya chama. Tunahitaji watu mnaoweza kutazama mambo kwa jicho la tatu kwa manufaa ya chama. Please Matayo, join us. Akimaanisha kwamba jiunge na sisi. Unastahili kuwa katika chama chetu. Hapana Festus, sihitaji kuwa mwanachama wa chama chote kile cha kisiasa, lakini chama kitakachonivutia kwa sera zake ndicho nitakachokipigia kura. Jambo la pili ndio nileta kwako ni kukuomba ushiriki huu uchunguzi. Festus akawa ameonyesha kushtuka kidogo. Usio Festus, simaanishi uache shughuli zako na kuanza kuchunguza, utashiriki kwa kutusaidia pale mahali ambapo tunapokwama. Sio msaada wa kifedha bali wa kupata taarifa muhimu. Kuna mahali ambako sisi hatuwezi kupenya, lakini kwa msaada wako ninajua tunaweza kufanikiwa kupenya na kupata kile tunachokitafuta. Mambo haya tunayafanya kwa manufaa ya Watanzania, lakini kwa kuwa utakuwa umeshiriki katika uchunguzi itakuwa ni fursa ya chama chako kuibuka tena, na nina uhakika kitaibuka kwa sababu jambo hili ni zito. Nchi lazima itatikisika. Je, utakuwa tayari kushirikiana na sisi katika uchunguzi? Festus akawasha sigara, akavuta mikupuo mitatu haraka haraka, akapuliza moshi na kusema, ni mpumbavu pekee ndiye ambaye anaweza kuikataa fursa kubwa kama hii. Chama chetu kipo katika kujitengeneza upya, hivyo tunahitaji sana kitu cha kuweza kututoa mahali tulipo sasa. Siwezi kukataa mpango huu ambao unaonekana kuwa na manufaa makubwa sana kwa chama changu. Niambie msaada gani unaohitaji nami nitakusaidia. Nashukuru kwa kauli hiyo, nitakufahamisha msaada ninaohitaji, lakini kabla ya hapo nataka nikuweke wazi jambo moja. Hii ni mission ya siri lakini hatari sana. Walio nyuma ya jambo hili sio vibaka, ni mtandao wa watu wazito ambao wako tayari kwa gharama zote zile kuhakikisha kwamba siri yao haivuji. Wakigundua mtu hatari kwao, hawana mzaha, hawana kuondoa kabisa haraka sana. Ni watu makatili wasiokuwa na huruma. Sura Festus ikaonyesha hofu. Usio Festus, wewe hautakuwa mstari wa mbele wa mapambano na hakuna atakayekuja kufahamu kwamba unashiriki katika uchunguzi huu. Tunachohitaji kwako ni kutuwezesha kupenya sehemu fulani kupata na kupata taarifa muhimu. Ni hicho tu ndicho ambacho tunachokihitaji kwako. Jambo jingine ni usiri. Hataki mtu yote kufahamu hiki tunachokifanya, hata mke wako. Usimwamini mtu yoyote yule.
Hata hawa wasaidizi wako ambao unawaamini katika maisha yako wanaweza kusaliti kwa fedha. Hili ni ombi langu jingine. Usimwamini mtu yeyote ukamwelezea jambo hili. Nimekuelewa Matayo. Hili unaloniambia kuhusu kutokumwamini mtu ninalizingatia sana. Katika hizi harakati za kisiasa mbinu nyingi chafu zinatumika. Unaweza kumwamini mtu kumbe anatumiwa kukupeleleza. Niko tayari kuwasaidia kwa kila kilicho ndani ya uwezo wangu. Nataka kujua nini ambacho mnahitaji niwasaidie. Nitakuelezea nini ambacho nahitaji, lakini kabla ya kuelezea kuna mambo mengine kadhaa ambayo nahitaji uyajue. Nimekuelezea kuhusu taarifa ya jeshi la polisi kuhusiana na ile ajali ya msafara wa waziri mkuu na vitu vichache tulivyovipata. Tulifanikiwa kupata pia taarifa ya daktari aliyeufanyia uchunguzi mwili wa waziri mkuu. Mwili wa waziri mkuu ulisafirishwa usiku kutoka Morogoro kuletwa Dar es Salaam. Mara tu baada ya kufika Dar es Salaam ulipelekwa katika hospitali kuu ya Mtodola na usiku huo huo ulifanyiwa uchunguzi ili kubaini sababu ya kifo chake. Taarifa ya daktari ilibaini kilichosababisha kifo cha waziri mkuu ni damu kuvuja katika ubongo wake kwa kugonga katika chuma kigumu baada ya ajali. Alivunjika pia uti wa mgongo. Kingine kilichopelekea kifo chake ni kupoteza damu nyingi baada ya kukatwa na kioo tumboni na kifuani. Mateo, samahani kidogo. Mbona uchunguzi ulifanyika haraka sana? Kulikuwa na ulazima wote ule wa kufanya uchunguzi usiku wa manane? Hakukuwa na ulazima wa kufanya uchunguzi kwa haraka namna ile. Lakini inawezekana uchunguzi ulifanyika kwa sababu ya kuhofia ratiba ya msiba isingeruhusu uchunguzi kufanyika, na ndio maana wakafanya uchunguzi usiku. Sisi tunaamini sababu inawezekanika ikawa ni hiyo, ila inawezekanika kukawa na sababu nyingine. Sawa, tuendelee. Taarifa nyingine tumepata ni taarifa ya uchunguzi wa shirika la ujasusi Tanzania. Walifanya uchunguzi ili kubaini kilichotokea katika ile ajali. Kulikuwa na taarifa tatu. Taarifa ya kwanza ni ufupisho wa taarifa kuu. Taarifa ya pili ni taarifa kuu. Taarifa ya tatu ilikuwa imefungwa. Ni taarifa ya siri na ilifungwa ili kuzuia watu wasiohusika kuipata. Tumefanikiwa kuifungua na kukuta ni taarifa ya uchunguzi wa siri uliofanywa na daktari kutoka katika sampuli zilizochukuliwa kwa siri sana katika mwili wa waziri mkuu. Mwili wa waziri mkuu ulikuwa unalindwa sana, naamini zilitumika mbinu za kijasusi ili kupata sampuli hizo. Daktari aliyefanya uchunguzi aligundua kulikuwa kuna sumu ya cyanide katika sampuli ile. Cyanide? Festus akashangaa. Ndio, hii inaturudisha katika alichokuwa amekitamka Dr. Msanyule kwamba aligundua uwepo wa sumu katika mwili wa waziri mkuu japo hakuweza kufanya uchunguzi. Kwa hiyo taarifa ile ya daktari iliyoelezea kile kilichosababisha kifo cha waziri mkuu kwamba ni kuvuja kwa damu katika ubongo, kupoteza damu nyingi na kuvunjika uti wa mgongo haina ukweli wote. Tukisimama na taarifa hii ya siri ya shirika la ujasusi Tanzania, ile taarifa nyingine ya daktari haitakuwa na ukweli wote ule. Ni taarifa ya kupikwa. Kwa nini shirika la ujasusi Tanzania hawajaweka wazi taarifa hiyo ili ukweli ujulikane? Swali hili tuliweke kwanza kando, tutalitafutia majibu baadaye. Matayo, nimeogopa sana. Kwa hiyo yule daktari aliyesema waziri mkuu alifariki kabla ajali haijatokea alikuwa anasema kweli? Ndio, Dr. Msanyule alikuwa mkweli kabisa kwamba waziri mkuu alifariki kabla ajali haijatokea. Taarifa ya uchunguzi ya shirika la ujasusi Tanzania inatuthibitishia hilo kwamba waziri mkuu aliuawa, tena aliuawa kwa sumu ya cyanide. Ukimya mfupi ulipita, alafu Festus akauliza, akina nani ambao walikuwa wamefanya jambo hili? Tayari mmeshawafahamu. Tunaendelea na uchunguzi, lakini jambo hili limefanywa na mtandao mkubwa sana. Hatujaufahamu mtandao huo bado, ila ninakuhakikishia tutaufahamu. Tayari tumekwisha anza kupiga hatua. Yule mwanadada mtoto wa Dr. Msanyule aliwahi kutekwa akapelekwa mahali akahojiwa. Walikuwa wanataka kujua kama alikuwa amefahamu chochote kile kuhusu mazungumzo ya wazazi wake kuhusiana na kifo cha waziri mkuu. Alikana kabisa kufahamu chochote kile, aliteswa lakini hakusema chochote kile. Wale jamaa wakamweka alama na kuanza kumfuatilia toka wakati ule hadi sasa hivi. Walimwekea kifaa mkononi kwa ajili ya kumfuatilia na kujua kila mahali alipo. Tulikitoa kifaa hicho tukakitupa, lakini tukagundua pia kwamba alikuwa anafuatiliwa mawasiliano yake. Sio peke yake, bali hata watu wake wa karibu anaozungumza nao wanamzunguka. Matayo alimueleza Festus kuhusu ile nyumba waliokuwa wamegundua ikitumika katika kufuatilia mawasiliano ya watu. Akamwelezea pia alivyokuwa ameweza kumwokoa Msafiri. Yule mwandishi namfahamu, amekuwa mkosoaji mkubwa sana wa serikali. Kama tusingemuokoa jana, hivi sasa asingekuwepo duniani. Tunaendelea kuwafuatilia wale jamaa, kuwafahamu kwa kina, kwani tunahisi wana mahusiano na mtandao ulioshiriki katika kifo cha waziri mkuu. Tuwaweke kando pia hawa jamaa, tuingie katika swala jingine la umuhimu zaidi. Matayo alinyamaza kidogo alafu akaendelea. Kuna jambo tumelipata ambalo halijawahi kutamkwa popote pale. Festus alikuwa amekaa makini na kumsikiliza Matayo.
Taarifa inasema kwamba ajali ilipotokea ndani ya gari la waziri mkuu kulikuwa kuna watu watatu ambao ni waziri mkuu mwenyewe, dereva na mlinzi wake. Hii si kweli. Ukweli ni kwamba kulikuwa na watu wanne ndani ya gari la waziri mkuu. Msafara ulipoondoka katika kijiji cha Madalilo, kuna mtu aliongezeka ndani ya gari la waziri mkuu. Tumekwisha mfahamu mtu ni Rahabu Mkinza. Huyu ni yule mwanamke aliyeletwa na chama chako wakati ule kuja kuongoza kitengo maalum cha ujasusi, na sisi tukakataa wazo hilo. Baada ya chama kuanguka katika uchaguzi, alihamia katika chama kilichoshinda. Inadaiwa Rahabu alikuwepo katika ziara ya waziri mkuu kila asubuhi kabla ya ratiba na jioni baada ya kumaliza ratiba ya siku alionana na faragha na waziri mkuu. Msafara wa waziri mkuu ulipokuwa umeondoka katika kijiji cha Madalilo, Rahabu alikuwepo katika gari la waziri mkuu, ila haikuwahi kusemwa. Ya kweli jambo hili lina siri nyingi sana. Matayo, unahisi labda huyo mwanamke ndiye aliyemuua waziri mkuu? Hatuna uhakika bado kama ni yeye au vipi. Hatujui kitu kilichotokea ndani ya gari la waziri mkuu kabla ya ajali kutokea. Wanaofahamu ni wale waliokuwepo ndani ya gari hilo ambao ni dereva, mlinzi na huyo Rahabu. Dereva amekwisha fariki dunia, mlinzi amekuwa kichaa. Rahabu hatujui alipo, na hapo ndipo tunapohitaji msaada wako. Mataka nyamaza alipomwona Festo akiwa anakaa vizuri. Rahabu ndiye mtu pekee ambaye anaweza kutupa majibu kuhusiana na kifo cha waziri mkuu. Alikuwemo katika gari, lakini pia uwepo wake huo umekuwa ni wa siri. Inawezekana mwanamke yule akawa ndiye aliyemuua waziri mkuu kwa sumu, kwani ni mwanamke muuaji, lakini tunahitaji kuthibitisha. Rahabu alihamia katika chama kilichopo madarakani. Taarifa zote kuhusu Rahabu zipo katika chama hicho. Ninafahamu kila chama kinapenyeza watu wake ndani ya vyama vingine, hasa vile vyenye ushindani mkubwa, ili kupata taarifa za mipango na mikakati yao. Nina hakika hata ninyi pia mnao watu wenu katika vyama vingine. Ili kupata ushindi katika siasa za ushindani lazima kuwafahamu vizuri washindani wako. Nimekosea Festus? Haujakosea, uko sahihi kabisa, na ndio maana nilikuambia wakati ule kwamba unapaswa kuja katika chama chetu. Tunahitaji sana watu wenye akili kama zako. Na hakika tukikupata mtu kama wewe, chama kitarudi madarakani. Kwa bahati mbaya hilo haliwezekani Festus. Nimekuletea tu hii fursa ambayo na hakika itakipa chama chako uhai mpya. Sijui nikushukuruje kwa jambo kama hili kubwa ambalo nina uhakika litakuwa na manufaa kwetu. Uliuliza kuhusu kupenyeza watu katika vyama vingine. Ni kweli jambo hilo tunalifanya. Sio sisi tu bali vyama vyote vinafanya. Nina uhakika hata ndani ya chama chetu pia kuna watu wamepandikizwa na vyama vingine, na ndio maana hakuna mambo waga hayaweki wazi vizuri. Nachotaka tu ni kuwatumia watu wako uliowapenyeza ndani ya chama kilichopo madarakani ili kupata taarifa za Rahabu. Taarifa ipi hasa unayotafuta kuhusu Rahabu? Kwanza kabisa nahitaji kujua kama yuko hai, na kama yuko hai yuko wapi. Vile vile nahitaji kujua kazi yake ndani ya chama. Nahitaji kujua ukaribu wake na waziri mkuu. Ni hilo tu ninalohitaji, utusaidie. Na kuahidi pale tutakapofanikisha uchunguzi nitakukabidhi ushahidi wote ili uweze kuliibua swala hili kubwa sana. Festus ambaye tayari alikuwa ameshauwasha sigara nyingine alipuliza moshi na kusema, ninao watu ndani ya chama tawala, lakini kuna mtu anaweza akatusaidia kwa haraka zaidi. Katibu mwenezi taifa wa chama hicho ni shemeji yangu. Ni binamu wa mke wangu. Amekulia na kusomeshwa na wazazi wa mke wangu. Amekuwa ananipatia kwa siri taarifa mbalimbali za mipango ya chama chake. Ni mtu mwenye msaada mkubwa sana kwangu. Ninaweza kuzungumza naye nikamuomba anipatie taarifa za huyo mwanamke. Unamwamini? Ninamwamini sana kwa sababu ni shemeji yangu na amekuwa akinisaidia katika masuala mbalimbali ya kisiasa. Kila pale ninapokwama katika kazi yangu kukiendesha chama, nimekuwa nikimfuata na kumwomba msaada wa kiushauri, kwani amekuwa katika siasa kwa muda mrefu zaidi yangu. Usihofu Matayo, huyu ni mtu ninayemwamini na vile vile ana kifahamu chama kile kwa kina pengine kuliko hata watu wengine tuliowapenyeza. Sawa Festus. Nitakupa picha yake ili iwe rahisi kumtambua, kwani sina hakika kama katika kile chama anatumia jina la Rahabu. Ninakuhakikishia Matayo utapata taarifa zake kuhusiana na huyo mtu, huyo mwanamke. Tutajua kama bado yuko hai na mahali alipo. Hata kama amekufa, tutajua lilipo kaburi lake. Vipi kama atakuwa amekufa? Kama Rahabu hatakuwa hai, bado kuna mtu mmoja aliyekuwa katika gari la waziri mkuu ambaye tunaweza kumtumia kupata ukweli. Ni aliyekuwa mlinzi wa waziri mkuu siku ile, anaitwa Kadius Maneno. Huyu yupo katika hospitali ya wagonjwa wa akili. Tayari nimeshatuma watu kwenda kutafuta taarifa zake. Anaweza kuwa na msaada mkubwa kwetu. Sawa Matayo. Ngoja nimpigie simu ya shemeji yangu niombe kuonana naye jioni ya leo.
Alichukua simu akaitafuta namba akaipiga akaweka katika speaker ya simu ili Mathayo aweze kusikia kile anachokiongea. Shemeji, habari za mchana? Akauliza jamaa aliyekuwa amepokea simu. Shemeji, habari za leo? Nzuri kabisa, unaendeleaje nyumbani? Tunaendelea vizuri tu, vipi wewe na familia mnaendeleaje? Wote tuko salama. Nafurahi kusikia hivyo. Shemeji, nimekupigia hapa ninaomba tuonane. Kuna tatizo limejitokeza kati yangu mimi na dada yako. Tatizo gani tena? Hakuna sintofahamu imejitokeza. Naomba tuonane jioni ya leo ili tuzungumze. Sawa shemeji, nitakutafuta jioni, kwa sasa hivi nipo katika shughuli za chama. Nashukuru sana shemeji. Dada yako akikupigia usimwambie kama nimekupigia. Sawa shemeji. Faisal alikuwa amekata simu na kumtizama Mathayo. Huyu aliyezungumza naye ni katibu mwenezi taifa wa chama kilichopo madarakani. Kama nilivyosikia, nitakutana naye jioni ili nimuombe anisaidie nipate taarifa za Rahabu. Nimesikia mkizungumza kwa mafumbo kuhusu dada. Hivyo ndivyo wakati tunawasiliana. Tunafanya hivi ili kuwapoteza wale ambao wanaweza kuwa wanatufuatilia mawasiliano yetu. Tunafanya hivyo ili kuonesha kwamba mahusiano yetu ni ya kifamilia tu, hakuna zaidi hapo. Yeye anaponipigia huniulizia kuhusu familia na kuniambia kuwa ana zawadi kwa wajomba zake. Hapo uwaga ananijulisha kuwa ana kitu cha kuniambia. Tukikutana ananipa zawadi za wajomba zake na kutumia fursa hiyo kuniambia kile alichokuwa amekusudia kuniambia. Mathayo alimrushia Festus picha ya Rahabu katika simu yake. Wakaendelea mazungumzo zaidi ya saa moja alafu wakaagana. Mathayo akatoka mle chumbani, alishuka chini alikuwa ameacha gari lake, akaingia na kuondoka. Mara alipokuwa ameliacha geti la hoteli alichukua simu akatafuta namba ya Ruby akampigia. Mathayo, mambo yanakwendaje huko? Ruby akauliza. Nimetoka kuzungumza na Festus, mazungumzo yetu yamekuwa mazuri sana. Kuna uwezekano wa kufanikiwa kupata kile tunachokitafuta. Wewe umepata nini hadi sasa? Bado mambo ni yale yale. Wale jamaa hawajarudi mahala pale tena. Na wale jamaa waliokuwa wamebaki nao pia wameondoka. Nyumba imebaki tupu, simu zikiendelea kurekodiwa. Akina Gosogoso wamerejea? Hapana bado. Sawa, narudi nyumbani tutazungumza zaidi. Alisema Mathayo na kukata simu akitafuta namba ya Jacob Sanga na kumpigia. Hello boss. Ya Jacob, nipe taarifa vijana wamefikia wapi hadi sasa kuwafuatilia wale jamaa. Prismas Ndega aliingia katika duka la nguo za kike linaitwa Khadija Fashion kama nilivyokuwa nimekuambia awali. Toka wakati ule bado hajatoka. Vijana wamepiga kambi mle ndani kufuatilia, lakini hadi sasa hivi bado hajatoka na ndani ya duka hayupo. Gari lake bado lipo maegesho. Kuna mambo mawili, aidha aligundua anafuatiliwa na alipoingia katika duka hilo akatokea akiwa amevaa nguo za kike, au duka hilo ni mlango kuelekea katika chumba au sehemu ya siri ambako kuna kitu kinafanyika. Uchunguzi wa kina unatakiwa katika hilo duka. Mmekwisha mfahamu mmiliki wa hilo duka. Anaitwa Khadija Mpajo. Tumechunguza tumegundua huyu mwanamama ameolewa na mfanyabiashara mmoja anaitwa Selemani Mboge. Khadija anamiliki maduka matatu ya nguo za wanawake, moja liko Dar es Salaam, jingine Arusha na jingine Dodoma. Taarifa inaonyesha kwa sasa hivi Khadija yuko nchini Uturuki kwa siku ya 4 sasa. SND Spy Mosquito. Akimaanisha kwamba mtume mbwa wa upelelezi. Tunatakiwa kufahamu kila kona ya duka na kile kinachoendelea ndani ya duka hilo. Sawa bosi. Vipi kuhusu Baraka Masega? Baraka Masega aliondoka katika duka la kuuza magari katika nyumba moja iliyoko Uwambwa Uhindini. Alitumia saa moja katika nyumba hiyo, alafu yakatoka magari matatu likiwemo la Baraka akaelekea Mbizi Delta katika nyumba moja iliyo nyuma ya Robin Hotel. Nyumba hiyo haina namba wala haijasajiliwa, hivyo tumeshindwa kujua mmiliki wake nani. Inaonekana ni nyumba mpya. Baraka na wenzake bado wamo katika nyumba hiyo. Kutoka Moshi hakuna taarifa yote ile. Bado sijapata taarifa yote ile. Sawa, ukipata chochote kile utanijulisha. Jafanyia kazi hayo niliyokuelekeza, ichunguze kwa kina hiyo nyumba ambayo Baraka na wenzake wameingia. Sawa bosi, alisema Jacob na Mathayo kata simu. Baraka na wenzake wamekwenda katika nyumba iliyoko Mbezi Delta. Ile nyumba inayotumiwa kufanya udukuzi nayo iko Mbezi Delta, ila mitaa tofauti. Linda Shopping Mall iko Mbezi Delta. Mbona wa jamaa wanaonekanika kucheza katika eneo moja? Kuna kitu eneo hili, aliwaza Mathayo akiwa garini akiwa anaendelea na safari. Dakika chache baada ya kuzungumza na Jacob, simu yake ikaita, mpigaji akiwa ni Dennis. Hello Dennis, Mathayo, tayari tumefika Dar es Salaam, tumepokelewa na Priscilla na mpenzi wake Mkongomani. Tumepata chakula cha mchana pamoja na sasa tunaelekea kupumzika hotelini. Dennis, unatakiwa kujenga nyumba nyingine hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kufikia unapokuja. Tazama sasa hivi nyumba unayo lakini unafikia hotelini. Hilo ni wazo zuri Mathayo, lakini sina mpango wa kuishi tena Dar es Salaam na ndio maana ile nyumba yangu nimeipangisha tu kwa Wahindi. Hata Doris pia amependa sana Mwanza.
Nadhani hata makazi yetu ya kudumu yatakuwa mkoani Mwanza au Arusha. Sawa Dennis. Priscilla na milionea wake wametuomba tukutane tena jioni ya leo kwa ajili ya chakula na wamesema kwamba watakuomba ili uweze kujumuika nasi. Priscilla na Doris wamemwalika pia rafiki yao mwingine ili ajumuike nasi leo jioni. Nadhani tutafurahi sana. Sawa, kama wakinipa mwaliko basi nitajiunga nanyi. Siwezi kuvamia mahali bila mwaliko. Walisema watakufuata nyumbani kwako kukualika kwa jioni ya leo. Sawa Dennis, nadhani tutaonana jioni ya leo kama watakuja kunialika. Alisema Mateo na kukata simu. It worked. Akamwonyesha kama amefanya kazi. Mpango wetu umekwenda vizuri. Tayari Dennis na Doris wanajua Gosogoso na Priscilla ni wapenzi. Hatua inayofuata ni kukutana na Sikitu jioni ya leo. Kupitia kwake tutafahamu kila kitu kuhusu watu waliomtuma mfuatilie Priscilla. Basi Mateo alifika katika makazi yake akakuta Gosogoso na Priscilla tayari wamesharejea. Gosogoso alikuwa ofisini na Ruby wakati Priscilla alikuwa yuko chumbani kwake kupumzika. Hello guys, mambo yanakwendaje? Alimuuliza Gosogoso. Kila kitu kimekwenda vizuri kama tulivyokuwa tumepanga. Tumewapokea kina Doris tukawapeleka hotelini tukapata chakula na tukaomba tukutane tena jioni ya leo kwa ajili ya chakula na maongezi zaidi. Kwa kiasi kikubwa tumejitahidi sana kuwaaminisha sisi ni wapenzi na wameamini. Dennis amenipigia simu baada ya kuachana ninyi. Yeye na Doris wameamini wewe na Priscilla kwenye kweli ni wapenzi. Mmeigiza vizuri sana. Priscilla yuko wapi? Yuko chumbani kwake amepumzika. Kuna usalama kwa kweli? Gosogoso alikuwa ametoa kicheko kikubwa na kujibu. Usalama upo, kila kitu kimefanyika kama ulivyoelekeza. Priscilla amejipumzisha tu. Sawa. Alifanikiwa kuwasiliana na Sikitu? Ndio, aliwasiliana naye akamtaka awepo jioni tutakapokutana ili anitambulishe kwake. Sikitu ameahidi lazima atafika. Kwa ujumla kila kitu kimekwenda vizuri sana. Very good. Kwa upande wangu pia mambo yamekwenda vizuri. Mataka ameweza kueleza kile alichokuwa amekipata kwa Msafiri. Jamaa tulimtoa katika mdomo wa mamba. Vinginevyo sasa tusingekuwa naye duniani tena. Gosogoso alisema. Wale jamaa walikuwa na mpango wa kumuua. Kilichomuingiza matatani ni hizo makala zake anazoandika kuhusiana na serikali, na kubwa ni ile makala ya miaka 9 ya giza iliyohusu ajali ya kifo cha Waziri Mkuu Muungano Simba. Uchunguzi alioufanya kuhusiana na ajali ya kifo cha Waziri Mkuu utatusaidia katika hii misheni yetu. Kwa kiasi fulani ametupunguzia kazi ya kufanya. Ruby alisema. Mata, kwa nini usimjumuishe Msafiri katika hii misheni yetu? Anaweza kutusaidia kufahamu baadhi ya mambo kwa kuwa amekuwa akifuatilia suala hili kwa miaka mingi. Gosogoso akashauri. Ni kweli Msafiri amekuwa akifuatilia suala hili kwa miaka mingi na kuna mengi ambayo ameyafahamu kuhusiana na ile ajali, lakini hatuwezi kumweka katika timu yetu kwa sababu yeye anafanya kwa maslahi binafsi akitafuta fedha, wakati sisi tunafanya kwa manufaa ya nchi. Vile vile kuna mambo yetu ya siri ambayo hatakiwi kabisa kuyafahamu. Tunafanya udukuzi katika mifumo ya serikali. Kuna siri nyingi tunazo ambazo hapaswi kuzifahamu. Tumweke kando. Pale tutakapohitaji chochote kile kutoka kwake ndipo tutakapomfahamisha. Kwa sasa hivi ataendelea kujificha tu katika nyumba salama hadi pale tutakapokuwa tumemaliza misheni yetu. Sawa, nimekuelewa. Baada ya kutoka kwa Msafiri nilikwenda kuonana na Festus Mabula, mwenyekiti wa chama cha VTP. Tulikuwa na mazungumzo mazuri. Matali alikuwa amewaeleza kile alichokuwa na Festus. Mazungumzo yetu yalikuwa namna hiyo. Tunashukuru sana kwa kukubali kushirikiana nasi, Ruby alisema. Amekubali kwa sababu ni swala lenye maslahi kwa chama chake. Hakukuwa na namna ambayo angeweza kukataa swala kama hili. Matukio kama haya huwaibua na siasa hata wale ambao wamekwisha potea kabisa katika siasa. Hayo ni masuala yao, watajua wenyewe namna jinsi watakavyoitumia fursa hiyo. Sisi tujielekeze katika kuhakikisha kwamba tunaupata ukweli. Wakati tukisubiri kama atafanikiwa kupata taarifa za Rahabu, tunaona mambo mengine. Tunachota ambacho tumekipata hapa Ruby. Kama nilivyokueleza katika simu, wale jamaa wameondoka na hakuna mtu sasa hivi katika ile nyumba. Walifanya uchunguzi mkubwa ili kujua namna Msafiri alivyokuwa ametoweka, lakini inaonyesha hawakugundua chochote kile. Hawakuweza pia kugundua kama kuna kamera zilikuwa zimefungwa mle ndani. Hukufanikiwa kupata sura nyingine katika waliokuwa wamekuja leo asubuhi. Nimefanikiwa kuwafahamu watatu. Sawa, endelea kukusanya taarifa zao zote. Ngoja tuendelee kuwafuatilia wale wawili. Tukimpata mmoja wao au wote wawili tutapata mengi sana kuhusu wao. Jacob alinipigia simu akanipa mrejesho wa kazi niliyompa ifanye. Vile jana nilikuwa nimemtaka watume hospitali ya Matemwa alikolazwa Kadius tayari wamekwisha fika mkoani Kilimanjaro, na mara ya mwisho alipowasiliana nao walikuwa wako njiani kuelekea Mashati Rombo iliko hospitali hiyo. Watakapopata chochote kile watamjulisha Jacob na atatupa mrejesho. Kuhusu Christmas na Baraka tayari wameanza kufuatiliwa kuanzia asubuhi ya mapema. Matayo aliwaeleza kile alichoelezwa na Jacob kuhusu wale watu waliokuwa wanawafuatilia.
Kuna kitu kimoja hapa ambacho nimekipata katika maelezo ya Jacob. Alisema Mathayo na kuchukua kalamu akaelekea ubaoni na kuanza kutoa maelezo yake kwa kutumia michoro. Nakumbuka wakati nikiwa mdogo ninasoma Mbizi Delta ilikuwa ni makazi ya watu maskini, kwani ilikuwa ni mbali na mji. Tuliwahi kwenda kujifunza pale maana ya Delta. Kulikuwa na vijumba vidogo vya watu waliokuwa wakijishughulisha na shughuli za uvuvi na kilimo. Wakati huo bado mto Mbili ulikuwa mkubwa. Mji ulipoanza kutanuka, wenyeji wa eneo hilo walianza kuondolewa na ujenzi wa majengo makubwa na ya kisasa ukaanza. Ghafla ardhi ya Mbizi Delta ikageuka kwa dhahabu. Thamani yake ilipanda. Hivi sasa ukifika Mbizi Delta utakutana na mji mkubwa mzuri. Iliwahi kupendekezwa paitwe Mbizi City, lakini baada ya mjadala kuonekanika libaki jina lile lile la Mbizi Delta. Nilikuwa nataka kununua kiwanja wakati fulani, lakini sikulipenda eneo. Leo najuta kwa nini sikuchukua kile kiwanja, kwa sababu kile kiwanja nilichokiacha hivi sasa kumejengwa hoteli kubwa ya kitalii. Turudi sasa katika misheni yetu. Ile nyumba ambayo wale jamaa wanaitumia kwa ajili ya udukuzi iko Mbizi Delta. Lina shopping mall ambapo Prince Masindega ameingia na hajatoka iko Mbizi Delta. Nyumba ambayo Baraka Masega na wenzake wameingia iko Mbizi Delta. Inaonyesha shughuli nyingi sana za hawa jamaa zinafanyika Mbizi Delta. Jambo jingine, ukiangalia hapo ile nyumba ya udukuzi, Linda Shopping Mall na hii nyumba alimo Baraka ziko karibu sana. Kuna kitu kuhusiana na Mbizi Delta na hawa jamaa. Tuendelee kuwafuatilia, tutafahamu tu zaidi. Kwa sasa hivi tujielekeze katika mpango wa jioni ya leo ambapo tutaonana na Sikitu. Robi, kuna jambo lolote ambalo umelipata kuhusiana na Sikitu? Je, huyu mtu inaonyesha taarifa zake nyingi zilizoko mtandaoni sio za kweli. Ana kitambulisho cha taifa chenye jina la Sikitu. Vile vile ana kitambulisho kingine chenye jina la Sedonia Alfred Mwenze. Majina hayo yote anayatumia. Inawezekanaje mtu mmoja akawa na vitambulisho viwili vya majina tofauti? Gusugusu kauliza. Kwa kawaida haiwezekani, kwa sababu kila mtu anaposajiliwa ili kupatiwa kitambulisho cha taifa anachukuliwa alama za vidole gumba, na kwa uumbaji wa Mungu kila mwanadamu ana alama yake ya peke yake. Hii ndio inayofanya jambo hilo lisiwezekane. Lakini katika dunia ya kijasusi kila kitu kinawezekana. Inawekwa ngozi maalum katika kidole gumba, hivyo kumwezesha mtu kuwa na vitambulisho kadhaa kwa majina tofauti. Hii inazidi kutupa picha kwamba huyu Sikitu ni jasusi au anashirikiana na kikundi kinachotumia mbinu za hali ya juu sana za kijasusi katika kufanikisha mipango yao. Jioni ya leo tutakapokutana naye tutahitaji kuwa makini sana, kwa sababu hatutakutana na mtu wa kawaida. Tutakutana na jasusi anayejua kujificha na ambaye lengo lake ni kumchunguza Priscilla. Kitu cha kwanza atakachojielekeza kuchunguza ni katika mkono wa Priscilla. Atataka kujiridhisha kama kweli kile kifaa hakipo katika mkono wa Priscilla, hivyo macho yake yatatua katika mkono wa Priscilla kuona kama ana kidonda. Priscilla anatakiwa avae gauni lenye mikono mirefu ili kuficha kile kidonda mkononi mwake. Kitu cha pili atakachojielekeza ni kumfahamu mpenzi wa Priscilla. Huyu ni mpenzi mpya kabisa wa Priscilla ambaye Doris na Sikitu hawamjui na anatokea nje ya nchi. Atajiuliza Priscilla amefahamiana vipi na huyo mpenzi wake mpya na lini? Kwa nini hakuwahi kuwaelezea kama ana mpenzi Mkongomani? Hayo ni maswali machache tu ambayo najaribu kuweza kuyaibua tu ambayo Priscilla atahitaji kuwa na majibu endapo kama ataulizwa. Ruby, taarifa zote za Josephat Kayembe umekwisha zitengeneza? Kila kitu kiko tayari. Vizuri. Pale hotelini nako pia kila kitu kiko vizuri. Watakapotaka kujiridhisha lini alikuwa ameingia nchini watapata taarifa hizo. Priscilla atampanga tena vizuri ili kusitokee tatizo lolote lile. Mmepanga kukutana wapi? Priscilla na Doris walikuwa wamechagua tukutane Dar es Salaam 11 Hotel. Lakini baada ya kuzungumza na Sikitu alitaka wabadili sehemu ya kukutana na wakutane Bermuda Casino. Bermuda Casino? Mathayo aliuliza. Ndio. Ameelekeza tukutane hapo Bermuda Casino. Bermuda Casino ipo Mbizi Delta. Ipo sababu ya kwa nini ametaka makutano ya Bermuda Casino. Naendelea kushawishika hawa jamaa mzizi wao mkuu upo Mbizi Delta. Hii ni mission ya kuwa makini sana. Tunaweza tukapata kitu muhimu au tunaweza kuharibu mission nzima. Tujipange vizuri alafu muondoke muelekee hotelini ambako akina Dennis watawapitia ili muelekee Bermuda Casino. Mathayo kwa maelekezo na mipango ikaendelea. Saa 1 jioni Bermuda Casino. Taksi yenye rangi nyeupe iliingia Bermuda Casino na kuelekea moja kwa moja maegesho A Kulikuwa na maegesho 3 kuzunguka kasino ile. Kutoka ndani ya ile taksi walishuka watu wanne, wanaume wawili na wanawake wawili. Walikuwa ni Dennis, Gosugosu, Doris na Priscilla. Walitembea taratibu kuelekea ndani ya kasino moja kwa moja hadi katika lift, wakaingia na kuelekea ghorofa ya 6 ambayo ilikuwa ni maalumu kwa ajili ya vinywaji tu. Hakukuwa na mchezo wowote ule katika ghorofa hiyo. Kulikuwa na kaunta 8 za kuuza vinywaji. Karibuni. Mhudumu aliyevalia nadhifu aliwakaribisha. Mna oda ya meza? Aliwauliza. Hapana, hatuna oda. Sawa, njooni. Aliwatafutia meza ambayo haikuwa na watu. Gosugosu alikaka angazangaza kila upande, hakuonekanika kuipenda meza ile kwani ilikuwa katikati sana. Hebu naomba meza ile pale. Alielekeza meza ambayo jamaa 6 walikuwa wamekaa, walikuwa wanainuka. Haraka haraka meza ile ikasafishwa, halafu akina Gosugosu wakahamia. Waliagiza vinywaji wakaanza kunywa taratibu huku maongezi ya hapa na pale yakiendelea. Wakati wakiendelea na vinywaji na maongezi, simu ya Doris ikaita, akatabasamu, halafu akamtazama Priscilla. Sikitu anapiga, nadhani amekwishafika. Hebu elekeze aje huko juu, alisema Priscilla. Doris aliwasiliana na Sikitu akamwelekeza mahali walipo. Baada ya dakika chache Sikitu akawa ametokea. Doris na Priscilla wote wakasimama wakamkumbatiana kwa furaha. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwao kukutana tena. Walizungumza kidogo alafu Doris akasema, Sikitu, karibu mezani ili tukutambulishe kabla hatujaendelea na mambo mengine. Akiwa mwenye tabasamu kubwa, Sikitu alikuwa amesogea mezani. Huyu si kitu, si mchezo. Haya ndio mambo ya Matayo Mulumbi. Kwa nini mwanamke mzuri kama huyu anajihusisha na mambo ya kijasusi? Waga naumia sana mimi ninapomuona mwanamke mzuri anajihusisha na kazi ya hatari za ujasusi. Mrembo kama huyu anapaswa kuwa ndani ya jumba la kifahari akiwa na watumishi kama 8 hivi wa kumhudumia tu. Anapaswa kuishi kama binti wa Farao. Alikuwa anawaza Gosugosu akiwa na msaili Sikitu kwa macho. Sikitu, karibu. Ninaomba nikutambulishe hawa waheshimiwa hapa unaoona mezani. Huyu hapo ni mpenzi wangu anaitwa Dennis. Tulipokuwa shuleni huyu ndiye niliyekuwa nazungumza naye kwenye simu. Alikuja siku ya mahafali lakini kwa bahati mbaya wewe hukuwepo. Yeye ni mhandisi, ana kampuni yake uhandisi. Kwa sasa hivi yuko mkoani Mwanza. Anafurahi kukufahamu shemeji. Karibu sana Dar es Salaam, alisema Sikitu huku akiwa anampa mkono Dennis. Huyu ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam ila shughuli ndizo zilizompeleka mkoani Mwanza, Doris alisema. Nimefurahi pia kukufahamu Sikitu, Dennis akasema. Yule pale ni shemeji yetu, ni mpenzi wake na Priscilla. Anatokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni mfanyabiashara wa madini, anaitwa Joseph Kayembe. Anazungumza Kiswahili? Sikitu akamuuliza Doris. Ndio. Ashemeji, karibu sana Tanzania. Nimefurahi kukufahamu. Jina langu naitwa Sikitu. Mimi, Priscilla na Doris tumesoma chuo kimoja jijini Arusha na sisi sote watatu tulikuwa tunalala chumba kimoja. Mimi na Priscilla kitanda chetu kilikuwa kimoja. Mimi nikilala juu, alikuwa analala chini. Hawa wawili ni zaidi ya rafiki kwangu. Wamenisaidia sana tulipokuwa chuoni. Karibu sana Tanzania, alisema Sikitu akiwa anampa mkono Gosugosu. Merisi mingi, alisema Gosugosu. Priscilla akamvutia Sikitu kitaka ameketi. Gosugosu alinyosha mkono, wahudumu akafika pale mara moja, akamwelekeza meza ijae vinywaji vile vile, akaelekeza kwamba kuku watano waandaliwe, pia akataka ichomwe miguu 4 ya mbuzi. Gosugosu alikuwa ameanza kuonyesha jeuri ya pesa. Uso wa Priscilla ulichanua tabasamu kwa tambo zile za Gosugosu. Priscilla alimuomba Sikitu azungumze kipembeni. Nimefurahi sana umekuja Sikitu. Mambo yanakwendaje? Nimefurahi sana kukuona. Priscilla, kabla hatujaendelea nataka uniambie yule milionea umempata wapi? Mbona nilikuwa naye siku nyingi tu. Hujawahi kutuambia? Ninayemfahamu ni yule jamaa wa Mwanza yule. Hujawahi kuniambia kuhusu Mkongomani? Yule nimekwisha achana naye kwa sasa hivi niko na huyu Mkongomani. Huyu nilikutana naye siku moja nikiwa katika mizunguko yangu jijini Arusha. Alikuwa na wenzake katika gari, wote wageni wa Arusha. Walisimamisha gari wakaniulizia zilipo ofisi za kampuni ya kununua na kuuza madini ya Justin. Nikawaelekeza, lakini haikuwa rahisi kwao kuelewa. Nikailisha safari zangu nikawapeleka. Huyu jamaa aliniomba namba yangu ya simu pamoja na barua pepe. Ilipita miezi mitatu tukaanza kuwasiliana kwa njia ya barua pepe. Alipokuwa anakuja Dar es Salaam, alikuwa ananipigia simu tunawasiliana. Hivyo ndivyo tulivyoanza. Siku ile ya mahafali alinitumia ujumbe katika barua pepe akanijulisha kwamba yuko Dar es Salaam, na ndio maana asubuhi na mapema niliondoka Arusha nikaja Dar es Salaam kuonana naye. Na kuambia tulikunywa hadi nikapoteza simu mimi. Ameniahidi kuninunulia simu nyingine ghali. Jamaa ana pesa. Yaani hapo usiogope kitu. Kula na kunywa unachotaka. Umekuja na gari au na taxi? Kuna rafiki yangu alinileta. Then nilizani kwamba umekuja na gari, ningemwomba kujazia mafuta.
Jamaa hana tatizo chochote, kile ninachomwambia anatekeleza tu. Halafu kuna mtu mwingine tunamsubiri yuko njiani anakuja. Ni rafiki yake Dennis, naye pia ni bilionea. Ana pesa kama mchanga. Yaani nakwambia hapa leo ni balaa tupo, ese tutakesha hadi asubuhi. Anakuja na mke wake huyo jamaa. Sikitu akauliza. Hapana, anakuja peke yake. Hana mke na ndio maana nimekuita pembeni ili nikufahamishe kwamba atakapokuja huyo jamaa utakuwa naye. Doris anaye wake, mimi naye wangu. Wewe ndio ambaye utakuwa na huyo bilionea. Mtumie vizuri, atakufanikisha mambo yako mengi. Polisi wanafanya changanyikiwa mwenzio. Ndio maana nilimwambia Doris lazima tuonane leo kwa sababu ninakujua wewe ni mama wa fursa. Nafasi kama hizi unajua kuzitumia ipasavyo. Mimi ndiye mtaalamu wa hayo mambo. Basi fursa imekuja mdomoni mwako. Ushindwe mwenyewe na kuhakikishia wale uliokuwa nao mwanzo utawatukana wote baada ya kukutana na huyo bilionea. Asante Priscilla kwa kunipasia mpira. Sasa nimebaki na kipa, lazima nifunge. Priscilla na Sikitu waligonganisha mikono kwa furaha alafu wakarejea mezani. Meza ilichangamka bwana. Haikukaukiwa vinywaji. Saa 2 kasoro dakika 4 usiku, Matayo Mulumbi akatokea. Alivaa koti jeusi, fulana nyeusi ndani na juu alikuwa amevaa kofia nyeusi ya mzunguko. Chini alikuwa amevaa suruali nyeusi na shingoni akiwa kavaa mkufu wa thamani. Haikuhitaji maelezo mengi kujua yule jamaa alikuwa vizuri kiuchumi. Aliangazangaza kama vile anawatafuta kina Gosugosu. Dennis alipomwona akamnyoshia mkono akawafuata. Habari zenu jamani, samahani kwa kuchelewa. Matayo kama alisema akivuta kiti na kuketi kando ya Sikitu. Usile Matayo, karibu sana. Naomba kabla hujapoa nifanye utambulisho mdogo. Doris na Priscilla tayari unawafahamu. Tunaye Joseph Kayembe, mfanyabiashara wa madini kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu ni mpenzi wa Priscilla. Matayo aliinuka akapeana mkono na Gosugosu. Karibu sana bwana Kayembe. Mimi naitwa Matayo Mulumbi. Nimefurahi kukutana nawe bwana Matayo. Baada ya ndugu Kayembe tunaye mwenzetu mwingine anaitwa Sikitu. Huyu ni rafiki yake na Doris. Walikuwa wote huko chuoni Arusha. Matayo alimpa mkono Sikitu. Karibu sana Sikitu, nimefurahi kukuona. Mimi pia. Jamani, huyu anaitwa Matayo Mulumbi, ni mfanyabiashara, anamiliki kampuni inaitwa Murumbi Group of Companies yenye makampuni zaidi ya 10 ndani yake. Sikitu akatabasamu. Mimi na Matayo ni ndugu, tumekuwa pamoja, tumesoma pamoja na hadi sasa hivi bado tuko pamoja. Sioni aibu kusema kwamba huyu jamaa ndiye sababu ya mimi kufika hapa nilipofika. Katika safari yetu ya maisha kuna wakati nilikata tamaa kutokana na magumu tuliyokuwa tunakutana nayo, lakini huyu jamaa hakuniacha, akanishika mkono, akakimbia na mimi na hatimaye wote tukatimiza ndoto zetu. Ninamshukuru sana siku zote. Dennis alisema tayari kinywaji kilikuwa kimeanza kumkolea. Maongezi yaliendelea huku meza ikiwa haikauki vinywaji. Matayo alimkonyeza Sikitu alafu akainuka. Sikitu alielewa ishara aliyokuwa amepewa na Matayo, naye akainuka akamfuata Matayo upande alikokuwa ameelekea. Alimkuta Matayo akiwa amesimama katika korido. Sikitu, nimekuinua pale ili mimi nawe tupate nafasi ya kuzungumza. Kila mmoja pale na mpenzi wake na tayari wamekwisha anza kukolea vinywaji, hivyo nataka tujitenge nao tuzungumze huko. Sisi tunaweza kuwa pea tatu, alisema Sikitu akiwa anacheka, ilionyesha tayari naye kinywaji kimekwisha anza kumpanda kichwani. Matayo alicheka kidogo na kuuliza, naomba kwanza kuuliza, je, umekuja peke yako? Ni vyema nikachukua tahadhari mapema. Usihofu, niko peke yangu, mimi sina mtu. Sitaki kuuliza kwa nini, kwa sababu utanidanganya. Mrembo kama huwezi kabisa kukosa mpenzi. Sikitu akacheka kidogo alafu akasema, sitaki kudanganya Matayo. Ninaye mtu ambaye siwezi kusema ni mpenzi wangu. Niko naye kwa sababu ana msaada kwangu, lakini sina mapenzi naye. Nikimpata yule ambaye atautikisa moyo wangu nitaachana naye. Anajua kama uko naye kwa sababu ya misaada yake kwako. Anajua na anakupenda. Anaye mpenzi wake anayempenda. Inabidi na wewe utafute wako ambaye atakupenda na utampenda. Tatizo ni kumpata yule mwenye vigezo unavyovitaka. Mwanaume namna gani unamhitaji? Sikitu alizunguka ili Matayo amtizame vizuri umbo lake. Umenitazama vizuri? Ndio. Unadhani mwanaume namna gani ambaye ananifaa? Matayo alitabasamu na kujibu, mwanaume mwenye sifa moja tu, pesa. Sikitu akatabasamu alafu akasema, umepatia. Ndoto yangu mimi ni kuwa mwanamke mwenye pesa. Ninapenda vitu vizuri, ninapenda maisha mazuri. Niseme tu mwanaume ninayemtaka awe kama wewe, ni mzuri na vile vile una pesa. Ushauri wangu mdogo kwako, unapotafuta bwana mwenye pesa zingatia na upendo pia, awe anakupenda. Upendo hakuna siku hizi. Ninachokizingatia ni fedha. Upendo akampende mama yake. Inaonekana tayari pombe imesha kukolea wewe. Matayo aliwaza. Sikitu, kwa nini tusiwaache hawa hapa kina Doli, sisi tukaenda zetu sehemu nyingine? Sikitu akamsogelea Matayo akaushika mkufu wake wa thamani. Matayo, najua unachokitaka. Usiwe na haraka. I'm all yours tonight.
Akionyesha kama mimi ni wako wote usiku wa leo. Tusiondoke tukawacha wenzetu watajihisi vibaya. Tuendelee kunywa na kufurahia na wenzetu. Na kuahidi nitakuwa mgeni wako usiku wa leo. Una mke? Ndio, ila mke yuko mbali. Mwanamke gani wewe ambaye anaweza kukaa mbali na mwanaume kama wewe? Sikufichi Matayo, nilipokuona moyo wangu ulishtuka. Sio kwamba eti sijawahi kuwaona wanaume wazuri, ila hakuna anayekufikia. Gosh, you are so handsome. And maana hata nikuloge wewe wangu peke yangu. Matayo alicheka kidogo. Seriously Matayo, umeutetemesha moyo wangu. Hadi hakuna namna ninayoweza kukupata mwanaume kama wewe zaidi ya kukuloga ili unikubali na uwe wangu peke yangu. Matayo alimtazama kwa makini kwa kitabasamu, akamsogeza kwake, akamkumbatia na kupapasa mgongoni. Ghafla Sikitu alishtuka. We Matayo, mbona nataka kunipandisha mashetani mapema namna hii wakati meza imejaa vinywaji? Twende tukaendelee kunywa pale na wenzetu. Unachokitaka utakipata baadaye, alisema Sikitu. Akarejea katika meza wakaendelea kunywa na kufurahi. Matayo aliinuka na kuelekea mariwatu. Gosugosu na akainuka akamfuata. Kuna kitu nimegundua kwa Sikitu. She's wearing a wire. Wanatusikiliza kila tunachokiongea. Kuwa makini sana katika mazungumzo yako. Nilimkumbatia nikampapasa mgongoni, nikagundua ana kifaa cha kunasa mazungumzo. Nina uhakika mkubwa kwamba humu ndani ya jengo kuna watu hao wanatufuatilia. Tuwe makini sana. Matayo alimwambia Gosugosu, alafu akatoka mali watu akarudi mezani. Maongezi na vicheko vikatawala huku vinywaji vikiendelea kumiminika. Akaitoa katika pochi akatazama mpigaji. Jina lilikuwa limesomeka Bona. Sikitu aliguna, akarudisha simu katika mkoba, sura yake ilionyesha mabadiliko. Matayo aligundua kitu akamuuliza, mbona upokee simu? Nitazungumza naye baadaye, alijibu Sikitu. Ile furaha aliyokuwa nayo ikatoweka ghafla. Matayo alihisi simu yake ikitetemeka, akaitoa mfukoni. Mpigaji alikuwa ni Ruby. Akainuka akasogea pembeni akaipokea. Matayo, something is not right. Akionyesha kwamba kuna kitu hakipo sawa. Dakika chache zilizopita Festus ameshambuliwa na watu wasiofahamika kwa akiwa anatoka katika geti la Florida Hotel usiku. Bado haijulikani kama ni mzima au amekufa, kwani amekimbizwa katika hospitali iliyopo karibu. Waliothibitishwa kufariki ni dereva na watu wengine wawili akiwemo katibu wake. Asante Ruby kwa taarifa. Au record. Kabla Matayo hajamaliza sentensi yake, umeme ulikatika. Wakati akizungumza na Ruby kuna kitu alikiona, hivyo mara tu umeme ulipokuwa umekatika alijua kinachokwenda kutokea. Kama chura kaluka kamlukia Sikitu akamwangusha chini. Gosugosu kafa Priscilla, alipiga kelele Matayo. Ghafla risasi zikaanza kulindima. Oho, kumekucha na makucha yake. Tuishie hapo msikilizaji katika sehemu ya 6. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu ya Inside Job, kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Patrick CK, msimuliaji director weni Simulizi Mix YouTube channel. WhatsApp ni 0677062012. Kuna ipata simulizi mpaka mwisho kabisa, na hapa tuko tu msimu wa kwanza. Tukutane katika sehemu ya 7. Bye bye.